Mlipoanza kukataa utatu, mlipoanza kukataa Yesu sio Mungu mkuu, mliingia kwenye giza. Kilichotokea mpaka kiongozi wenu Ndacha leo Waislamu wamejitokeza hadharani, wanasema ni Muislamu nusu. Hivi mnaona ni jambo la kujivunia hilo? Hamuoni kwamba you have perverted from the faith? Hamuoni kwamba yani mumeanguka kutoka kwenye imani? Hilo hamlioni? Na mtaendelea kujikuta vinywa vyenu kila siku vitaendelea kufungwa. Hata huyo mchungaji aliyekuja huyo, sijui mchungaji mnamuita Chai, I give you just a few time, hautaendelea hivyo maadamu umeingia kwenye kundi la kukataa utatu. I assure you, kwa jina la Yesu, mchungaji Chai utashindwa, na wewe utabaki huna kitu, utabaki mweupe pepepe, yani hutakuwa na hoja za kutokeza mbele za watu wa imani. Kwa nini? Umeamua kuungana na kundi la waasi.
Aya, basi karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Warning Voice of the Last Days. Mahali popote mlipo, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Mungu ni mwema, ameweza kutuamsha tena, ameweza kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kupatana na pia kuendelea kujifundisha. Nikukaribishe katika fundisho ambalo ni kutoa majibu kwa Daniel Mwankemwa ambaye niliweza kutoa clip juzi nikimuuliza nia yako ni gani na imani yako ni gani, na akajaribu kujibu. Kwa hivyo ningependa tuweze kuangalia hayo majibu yake, kama kweli amejibu maswali ambayo niliweza kumuuliza ama amejibu vitu zake. Basi kabla tujaanza, wacha tuombe, alafu tuingie kwa kumsikiliza Mwankemwa pamoja na kusikiliza Biblia inasemaje. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa siku nyingine tena kama hii, pewe sifa na utukufu. Tunapoingia kwenye neno lako, tunaomba tuongoze. Roho wako Mtakatifu atuongoze hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa wale ambao wanafuatilia mtandao huu wa The Warning Voice of the Last Days pamoja na kumsikiliza Mwankemwa, nafikiria kwamba maweza kuona jinsi anavyosema ya kwamba sisi tumepotea, na pia jinsi anavyosema ya kwamba yeye ndiye ako right, yaani anataka tuweze kufata na kuamini kile ambacho anachokifundisha, ili hali tunapokijaribu na tunapokiweka mizani tunaona ni mambo ambayo yanaenda kinyume na maandiko. Kwa kweli tunaishi nyakati za mwisho, na kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho, lazima watu wa Mungu tuweze kuwa makini na tuwe macho sana na watu wanaojiita wahubiri wanaochipuka kipindi hiki cha mwisho, maana wengi watapeleka watu motoni, wengi si wahubiri wanaohubiri injili ya Kristo. Karibuni sana, hebu tumsikilize jinsi alivyojibu maswali niliyomuuliza katika the first clip ambayo nilikuwa nimetoa kwa ajili yake. Karibuni sana.
Nimeulizwa swali hapa, haya mambo ambayo Dr. Daniel Mwankemwa unayafanya, unafanya kazi ya Mungu au ya nani? Hilo ni swali. Ninakwenda kujibu. Ninafanya kazi ya Mungu. Ninafanya kazi ya Mungu ya kuwarejesha kundini, kwenye kundi la Yesu Kristo, wale waliopotoka na kupotoshwa. Ni waliopotoka na kupotoshwa. Kwamba kazi ambayo mimi nimekuja kuifanya na ambayo Mungu amenituma ni kuwageuza watu waliache giza waje kwenye nuru.
Anasema kwamba anarudisha watu katika kundini, lakini mimi ningependa tu aweze kujibu swali hilo straightforward, maana anatetea makundi matatu. Kuna kundi la S.D.A chini ya mfumo, na kuna kundi la Katoliki, na kuna kundi lake la Lutheran. Sasa hapa bado hajajibu swali, amesema tu kundi la Yesu. Swali, Kristo ako na makundi mangapi? Jitokeza tuambie kundi ambalo nasema kwamba unaelekeza watu hapo ni gani? Maana unatuacha tukiwa tumechanganyikiwa. Mara unasema Lutheri wako sawa, Katoliki wako sawa, S.D.A wako sawa. Sasa kati Ya hayo makundi matatu, ni kundi gani la Mungu ambalo wewe unafanya kazi kuwarudisha watu hapo? Hebu tuendelee kumsikiliza, bado hujajibu swali.
Swali. Isaac Deme na kundi lenu la waasi, nyinyi wa Sabato waasi, sio nyinyi mnaokataa habari ya Utatu Mtakatifu aliyofundisha Yesu? Sio nyinyi na uasi wenu ambao mnakataa kwamba Yesu siye Mungu mkuu? Sio nyinyi mpaka mkaanza kuitwa na Waislamu ni kwamba mmekuwa Waislamu B. Je, ninapochukua dhima ya kwenda kufundisha usahihi wa neno la Mungu ili watu waliache giza warudi kwenye nuru, kosa langu ni nini? Je, mngependa tuwaache watu waendelee kubaki katika giza ambalo mlikuwa mnawawekea ili wabaki kwenye giza? Jibu ni hapana. Yaani tangu mumeanza kukataa kwamba Yesu siye Mungu mkuu, mumeanguka kutoka kwenye nuru, muko gizani. Na tangu mumeanza kukataa fundisho la Utatu Mtakatifu lililotamkwa na Yesu mwenyewe ambaye ndiye nuru, na Yesu anasema yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa sababu nyinyi mmekataa, mmerudi kwenye giza.
Bado anaendelea kutuita ya kwamba sisi ni waasi, lakini anasema tu kwa mdomo. Ningeomba uthibitishe uasi wetu ni upi kwa mujibu wa maandiko, si tu kusema kwa mdomo. Sasa katika hii clip umesema ya kwamba Yesu amefundisha utatu na ni fundisho la Kristo. Sasa mimi naomba tu andiko moja, Bwana Mwankemwa, one verse, Kristo aseme Mungu wa pekee wa kweli ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Maana umesema ya kwamba Kristo amefundisha utatu na sisi tunapinga utatu. Sasa naomba andiko moja, Kristo aseme Mungu wa pekee wa kweli ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wewe usimsemee tu kwa maneno yako, wacha ajisemee kwa maandiko. Karibu sana kwenye kujibu swali hilo. Likipatikana hilo andiko, nitakubali utatu na nitaamini ya kwamba kweli sisi tumepotea na kweli sisi ni waasi. Andiko liseme kama vile ambavyo amesema ya kwamba Kristo, ya kwamba Mungu wa utatu anatengenezwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hebu tuendelee kumsikiliza, anaendelea kusema aje.
Je, kiongozi wenu Ellen White anasema nini kutokana na haya niliyoyasoma hapa? Kwa sababu nyinyi mpaka leo kila nikiwauliza, mlipojitenga na mnaita General Conference katika Usabato, mumemuiga nani? Sasa Isaac Deme, wewe umejitokeza. Nyinyi mmeondoka General Conference, mmemuiga nani?
Anauliza tumemuiga nani? Maana sisi tunatangaza tumejitenga. Sasa anakuwa na wasiwasi, tumejifundisha kwa nani? Bwana Mwankemwa, sisi tumejifundisha kwa Kristo. Maana Kristo akai mahali ambapo pameasi. Siku zote wakati movement inapohasi, Kristo anaondoka hapo. Kwa hivyo mwalimu wetu wa kwanza aliyetufundisha kujitenga na mifumo iliyo hasi ni Kristo. Ushahidi Mathayo 23:37 mpaka 39. Sikiliza. Wakati Kristo anapozaliwa kulikuwa na mfumo wa Yerusalemu, hekalu, ibada ilikuwa ikifanyika pale. Watu walikuwa wanapeleka zaka zao pale, walikuwa wanaenda kuabudu Mungu pale kule Yerusalemu. Sikiliza vile Kristo anapowaambia sasa, anapokuja. Andiko hili likufungue macho wewe Mwankemwa na wewe unayenisikiliza ambaye bado unatetea mifumo iliyo hasi. Kwa hivyo swali lako umeuliza, tulijifundisha kwa nani kujitenga? Mathayo 23:37 inasema, Yesu anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Kwa hivyo huyu ni Kristo anaongea na mfumo, anaongea na General Conference ya wakati huo Yerusalemu. Sikiliza, lakini Yesu anapozungumza anazungumza akisema, wewe Yerusalemu, mfumo huu wa General Conference umeua manabii, umepiga mawe waliotuma kwako. Inamaanisha waliotuma kwa Yerusalemu kwenda kuwarejesha kwenye misingi ya kweli waliweza kuuawa, waliweza kupiga mawe. Inamaanisha hili manabii watume kwao, waonye kwao, inamaanisha walikuwa wameingiza ibada ya uongo, walikuwa wameingiza mafundisho ya uongo. Kwa hivyo wakakataa kuonywa na manabii, ndio naona wakawapiga mawe. Yesu anasema ni mara ngapi nimejaribu kukusanya. Kwa hivyo huo mfumo ambao ni Yerusalemu, system hiyo, General Conference ya wakati huo, Kristo alijaribu kuikusanya, kuirudisha kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini Kristo anasema hawakutaka. Swali, Kristo angeendelea kuwa hapo? Hapana. Ndio naona Yohana Mbatizaji akatumwa ili atengeleze njia ya Kristo. Kristo akuja atoe maneno ya mwisho dhidi ya system hii iliyo hasi. Ndio naona Kristo katika ministration yake hajawahi fanya ibada na mfumo ambao waliupata Yerusalemu, hajawahi. Maana mfumo huo tayari ulikuwa umehasi, ulikuwa umeingiza dogma, ulikuwa umeingiza mapokeo. Kristo akasema, angalieni nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Kwa hivyo tumejifundisha kwa Yesu. Niambie, Kristo alipokuja duniani sikulikuwa na masinagogi, sikulikuwa na madhehebu mbalimbali. Kando na hayo madhehebu, sikulikuwa na hekalu. Aliwahi kanyaga kwa hekalu akasema, enyewe ibada yenu ni ya kweli? Hakuna thubutu. Kristo kama mwalimu wetu anatufundisha ya kwamba mfumo huo wa General Conference umeasi, tunafaa tujitenge na tuikemee. Licha ya kuwa Kristo ametuma manabii, hata kwenye kizazi chetu ametuma watumishi ambao wana raise their alarm, lakini hawatakubaliwa, watauawa kama tu wale waliouawa. The main point, sikiliza kuhusiana na swali lako, Kristo ndiye aliyetufundisha ya kwamba mfumo kiasi tujitenge, tujitenge. Kristo hajawahi kubaliana na ibada iliyokuwa ikiendelea hekaluni wakati alipokuwa duniani. Aliingia wakati mmoja akapata wanafanya biashara, akawafurusha, akawaambia nyumba ya baba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Mmeifanya kuwa nyumba ya wanyang'anyi. Kwa hivyo mambo yaliyokuwa yakiendelea kipindi Yesu amezaliwa na hata Yohana Mbatizaji yalikuwa ni mambo yaliyoenda kinyume na maadili ama mpango wa Mungu. Sasa kama ni wewe Mwankemwa, ungekuwa kipindi kile, ungesema watu waungane na Kristo ama waendelee kuungana na makohani katika ibada ile? Maana nao walikuwa wanaaminisha watu, hii ndio hekalu ya Mungu, hii ndio nyumba pekee, hii ndio nyumba pekee baba yetu Suleimani alijenga, baba yetu walikuwa na hayo mawazo, lakini Yesu akawa anafunua watu macho. Tunaona akaambia Petero, kuja ukuwe mvuvi wa watu, wacha kuvua samaki huko. Je, Petero alipokuwa mvuvi wa watu aliwahi ingia Yerusalemu akaungana na makohani wakafanya ibada? Kama kunalo andiko kama hilo, toa andiko. Hakuna. Sikiliza. Kwa hivyo Kristo ndiyo mwalimu wetu na sio Kristo peke yake. Sikiliza, tunaendelea kuambiwa hivi, si Wayahudi wamemkana Kristo, wameacha ibada yake ya kweli. Kristo amejaribu kuwakusanya. Sasa angeendelea kukaa hapo angefanya nini? Na wamemkataa. Na angeendelea kukaa hapo angefanya nini? Sikiliza, tunaambiwa hivi katika pia Desire of Ages 232.2 tunaambiwa, as the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ. Tunaambiwa wakati nuru ilipokataliwa na walimu hawa, viongozi hawa wa kidini kipindi cha Kristo, tunaambiwa so it has been rejected in every succeeding generation, pia imekuwa ikikataliwa. Kwa hiyo vile Wayahudi walivyokataa nuru, walivyoingiza mapokeo na mafundisho ya uongo kwenye Yerusalemu, kwenye system ambayo Mungu ameanzisha, tunaambiwa ndivyo uasi huo umekuwa ukijirudia Na pia nuru ya Kristo imekuwa ikikataliwa kwa kila kizazi. Sikiliza, tunaambiwa again and again the history of Christ withdrawal from Judea has been repeated. Tunaambiwa historia hiyo imekuwa ikijirudia tena na tena. When the reformers preached the word of God. Sasa kwa sababu nuru imekataliwa, kuna watu wanaitwa reformer, wana matengenezo, wanahubiri ukweli, preached the word of God. Sikiliza, kwa hivyo wakati nuru inakataliwa in every generation, in every succeeding generation, tunaambiwa wakati apostasy inajirudia again and again, it has been repeated in every succeeding generation, kuna watu wanainuka ambao wanaitwa reformatory, reformer. Sikiliza, tunaambiwa sasa wana matengenezo hao walipokuwa na hubiri neno, when the reformers preached the word of God, they had no thought of separating themselves from the established church. Maana nao pia walijua kwamba hii ndio mfumo peke yake ambayo itamaliza kazi, ni mfumo peke yake wa kweli. Kwa hivyo hatufai kutoka hapo. Kwa hivyo wana matengenezo walipokuwa na hubiri neno la Mungu, sikiliza, hawakukuwa na mawazo ya kujitenga kama na vile sisi tulikuwa na hiyo mawazo huko nyuma nyuma, tulikuwa na mawazo ya kujitenga na hii mfumo. Sikiliza, lakini nini kilitupelekea hadi tukajitenga? Kristo mwalimu wetu atatufundisha pamoja na hao wana matengenezo wa kwanza wenzetu wanatufundisha. Tunaambiwa they had no thought of separating themselves from established church, but the religious leaders would not tolerate the light. Lakini viongozi hawa wa kidhehebu, viongozi wa madhehebu, viongozi wa mfumo hawakukubaliana na nuru ambayo the reformers were preached, hawakukubaliana nayo. Sikiliza, alafu kwa sababu amekataa, nini kaendelea? And those that bore it were forced to seek another class. Sasa wana matengenezo waliobeba nuru, maana hawawezi wakaachilia, hawawezi wakaungana na apostasy, ilibidi wajitenge, ilibidi wajitenge. Na ukumbuke wanapoanza kuhubiri ukweli neno la Mungu, they have no thought of separating themselves from the established church, but inawalazimu wajitenge. Tunaambiwa and those who bore it were forced to seek another class who were longing for the truth, kwa sababu ya hiyo ukweli inawasukuma wao wajitenge. In our day, few of the professed followers of the reformers are actuated by their spirit. Few are listening for the voice of God and ready to accept the truth. Often, those who follow in the steps of the reformers are forced to turn away from the churches they love. Sikiliza, tunaambiwa pia kipindi chetu wachache wanasikiliza sauti ya Mungu, sio wengi, sio wengi, ni wachache. Na hawa wachache wanaosikiliza sauti ya Mungu ndio wanaitwa wana matengenezo. Few are listening. Alafu tunaambiwa pia wanafata nyayo za wana matengenezo, wanalazimika pia kuachana na makanisa ambayo wameyapenda kama baba zao. Kwa hivyo sisi tunajifundisha kwa baba zetu Kristo na waanzilishi wa kwanza, first reformer, tunajifundisha kwao. Sikiliza, tunaambiwa haje are forced to turn away from the churches they love in order to declare the plain teaching of the word of God, ili waweze kufundisha mafundisho rasmi ama mafundisho ya kweli ya Mungu. And many times those who are seeking for the light are by the same teaching obliged to leave the churches of their fathers that they may render obedience. Sikiliza, kwa hivyo sio sisi wa kwanza kujitenga, Bwana Mwankemwa. Unapotuuliza mumemuiga nani, ndio hawa wa kwanza. Tumefanya kulingana na vile waanzilishi wetu wa kwanza walivyofanya. Sikiliza, hebu tuendelee kumsikiliza anasemaje.
Ngoja tuanze kuangalia Ellen White alisema nini. Hapa ninaanza kujibu swali la Isaac Deme. Ndiyo. Ellen White alisema nini kwenye Matukio ya Siku za Mwisho, Last Day Event, ukurasa ule wa 42. Hoja ambayo si Ndacha wala si wewe Isaac Deme wala si Frank Onyango ambao mnaweza mkajibu hili. Kwa nini? Kwa sababu mmeishia kuwa waasi. Anasema hivi, ninamnukuu Ellen White: wakati mtu yeyote atakapojitenga mbali kutoka kwenye jamii ya watu wa Mungu iliyoundwa vyema na wanaoshika amri, Wakati anapoanza kulipima kanisa katika mizani yake ya kibinadamu na anapoanza kutangaza hukumu dhidi yao, ndipo unaweza kujua kuwa Mungu hamuongozi mtu huyo, yuko katika njia yenye makosa. Mtu atakapoanza kulilaumu kanisa ambalo ndimo umo mwalimu, anasema Mungu hamuongozi mtu huyo na yuko kwenye njia yenye makosa. Hiyo njia yenye makosa kwa Kiingereza ndio tunasema offshoot. Swali, Isaac Deme na kundi lenu mko kwenye usahihi? Hapana.
Aya, sikiliza. Pia umesoma quotation nzuri sana. Umesoma quotation nzuri sana na naomba pia ungeifanyia kazi. Sikiliza. Quotation iko sawa kabisa. Hatufai kutumia akili ya kibinadamu kwa ajili ya kutoa hukumu dhidi ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linasimamishwa na ukweli na linaamuliwa na ukweli peke yake. Sikiliza. Hata hivyo ndio Yesu aliweza kulaumu mfumo aliopata kipindi kile katika kitabu cha Marko 7 mstari wake ni wa 7. Sikiliza, anasema nyinyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya mwanadamu. Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwa hivyo quotation iko sawa. Kwa hivyo sisi hatujawahi tumia akili zetu kusema General Conference imeasi, kusema nyinyi Walutheri mmepotea, kusema Katoliki wameasi. Hatujawahi tumia akili, na kama tumetumia akili zetu tunaomba ushahidi ujitokeze. Hiyo nukuu yenye wamesoma ielewe kwanza inazungumzia nini. Hakuna mahali mwana matengenezo duniani atasema mfumo wote umeasi kwa maneno yake peke yake, maneno ya kinywa chake, maneno ya akili za. Hapana, tuna proof, tuko na ushahidi wa kutosha. My friend Mwankemwa, elewa hiyo. Sikiliza sasa, ni akina nani ambao leo wanatumia akili ya wanadamu, wanatumia creeds, mapokeo ambayo yametengenezwa na akili ya mwanadamu? Sikiliza, ni akina nani? Si ni makanisa zenu hizi zilizoanguka? Si ni S.D.A hizi? Sikiliza sasa, tunaambiwa kulingana na quotation ambayo amesoma ya kwamba mtu ambaye anatumia mapokeo, creeds, akili ya mwanadamu, basi mtu huyo hajatumwa na Mungu na mtu huyo ni muongo. Hapo uko right kabisa. Wacha nikuongeze quotation ya pili. Tunaambiwa hivi katika 1 Bio 453.3, tunaambiwa .2, tunaambiwa the first step of apostasy is to get up a creed. Tunaambiwa hatua ya kwanza ya kuasi ama ya ukengeufu ni kuweka kanuni, yani kanisa kuweka kanuni, kanuni isiweke neno, isiweke neno la Mungu, iweke kanuni. Sikiliza, tunaambiwa it is the first step of apostasy, ni hatua ya kwanza ya kuasi, ya uasi. Alafu pia waitumie creed hiyo ama kanuni hiyo, telling us what we shall believe, kisha waelekeze mawazo yao, nguvu zao kwenye hiyo kanuni ili iweze kuwaeleza nini wanafaa waamini. The second is to make the creed a test of fellowship. Jambo la pili, kanisa au mfumo ifanye creed hiyo, pokeo hilo liweze kupima washirika wa kanisa, ipime watu na shirika, ipime watu na ushirika wa kanisa la Mungu. Sikiliza, tunaambiwa hiyo inakuwa apostasy. Kwa nini? Sio Mungu amehusika, ni akili ya kibinadamu. Tunaambiwa the third is to try members by the creed. Pia jambo lingine ni kujaribu watu wa Mungu na hiyo kanuni, badala mwajaribu na neno la Mungu ambalo liko hai. Tunaambiwa the fourth, to denounce as a heretic though heretics those who do not believe the creed. Alafu pia mweke misingi ama mweke misimamo ya kwamba wale ambao watafuata hii kanuni yetu hao ni wazushi, ni wazushi, hao ni wazushi. Sikiliza. And fifth, to commence persecution against such. Sikiliza, tunaambiwa pia jambo lingine la tano ambalo watu watatumia mawazo yao, watu wakitumia mawazo yao kuweka kanuni, creeds, watasema sasa, kwa sababu mmekataa nyinyi sasa ni watu wa kupata mateso, persecution. Na hivyo ndio makanisa ya leo yamefanya. Sisi hatujatolewa kwa madhehebu ya leo, Kwa chini ya General Conference kwa sababu tumekataa Biblia? Hapana, bali kwa sababu tumeenda kinyume na kanuni zao, their creeds, kama fundamental belief, kama church manual. Hizo ndio zimefanya leo tumetengwa na mfumo wa General Conference. Na hiyo quotation imetoa imesema hatufai kutengwa wala kukashifu kanisa la Mungu kwa kutumia akili, which means creeds, mapokeo. Kwa hiyo quotation iko sawa. Sasa wewe jiulize, mahali ulipo unaongozwa na kanuni ama unaongozwa na nene? Mungu akubariki tunapoendelea kumsikiliza. Hoja yako nyingine, hebu leta tuone.
Haya, nikaangalia ukurasa wa 141. Ellen White anasema hivi: wachungaji na madaktari wanaweza kujitenga na imani kama neno lisemavyo kuwa watajitenga, na kama vile ujumbe ambao Mungu amempatia mtumishi wake usemavyo kuwa watajitenga. Ni wachungaji gani hawa ambao watajitenga? Ngoja tusome hapa hapo hapo 141. Anasema jambo kuu lililo karibu sana kutokea. No, ni hapa. Anasema wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na tochi ya unabii wa uongo mikononi mwao iliyowashwa kutoka kwenye tochi ya shetani ya Jehanamu. Baadhi watajitenga nasi na hawataendelea tena kulibeba sanduku, lakini hawa hawawezi kujenga kuta za kuuzuia ukweli, kwa maana utasonga mbele na kwenda juu mpaka mwisho. Anaendelea, wachungaji na madaktari wanaweza kujitenga na imani kama neno lisemavyo kuwa watajitenga, na kama vile ujumbe ambao Mungu amempatia mtumishi wake usemavyo kuwa watajitenga. Angalia, kumbe Ellen White anaonya, anasema kuna wachungaji na madaktari watajitenga. Na watajitenga kutoka kwenye nini? Anasema watajitenga kutoka kwenye kweli. Anasema baadhi watajitenga nasi, baadhi watajitenga nasi. Huyu ni Ellen White. Baadhi watajitenga nasi. Anaposema nasi, yuko kwenye kundi la General Conference. Kwa hiyo anawasema wale waasi watakaojitenga kutoka kwenye kundi la General Conference. Hii nasi inahusu watu wa General Conference. Na hawa anasema wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na tochi za unabii wa uongo mikononi mwao. Sababu ya hawa kujitenga ni kwa sababu watakuwa wanabeba unabii wa uongo. Moja ya jambo ambalo nimekuwa na korofishana na Wasabato wana matengenezo ni kutoa unabii na kutafsiri unabii kwa uongo. Kumbe Ellen White naye alisema mtashindwa, mtashindwa. Ellen White alishasema. Tena alisema watajitenga nasi kwa sababu ya unabii wenu wa uongo. Oh, mara papa ndiye 666, uongo wa unabii wa uongo. Haya, anasema baadhi watajitenga nasi na hawataendelea tena kulibeba sanduku. Yaani kitendo cha kujitenga, hautaendelea kubeba sanduku, yaani hautakuwa na agano la kimungu. Anaendelea, lakini hawa hawawezi kujenga kuta za kuzuia ukweli. Yaani baada ya kwamba wamejitenga nasi, kile watakachokuwa wanafundisha hakiwezi kujenga ukuta wa kuutetea ukweli.
Sijui kama Mwankemwa huwa unazingatia quotation ambazo unazisoma. Quotation inasema vizuri hivi. Hebu acha tuirudie kwanza. Sikiliza. Inasema some will go out from among us, wengine watajitenga, atajitenga nasi. Who will bear the ark no longer, ambao watabeba sanduku tena. Swali, wewe Mwankemwa unabeba sanduku? Umebeba sanduku? Nini maana ya kubeba sanduku? Hiyo ndio vitu ukisoma hizo quotations za Roho Nabii, zingatia every statement na uvae viatu uone kama utaingia hapo.
Wewe unajua maana ya kubeba sanduku? Sanduku ilikuwa na nini? Amri 10, 10 commandment. Ukisikia kubeba sanduku inamaanisha wale ambao watajitenga wataondokea amri. Sikiliza, kwa hivyo quotation iko sawa. Ile watu wanasema wengi watajitenga ambao wataendelea kudumu katika kushika amri za Mungu, kubeba sanduku la Mungu, maana hiyo ndio agano peke yake. Sikiliza. Alafu niendelea sema, but this cannot make walls to obstruct the truth. Tunaambiwa pia hiyo haitazuia kuta za ukweli zisijengwe, ama haitazuia ukweli wale ambao watajitenga, ambao wataendelea kushika sanduku la agano. Sikiliza, tunaambiwa for it will go onward and upward to the end, maana ukweli utasimama imara. Swali, wewe unashika amri za Mungu? Wewe unashika amri za Mungu? Kwa hivyo hizi quotations unatoa, my friend, zinakukaranga wewe mwenyewe, zinakugeukia wewe mwenyewe. Alafu pia ukasema hapo umesoma quotation vizuri, alafu pia ukasema ati watatoa unabii wa uongo, ukasema sisi tunatoa unabii wa uongo. Sasa quotation ambayo ametoa ni Ellen White anafundisha hivyo, ni Ellen White anazungumzia wale ambao watatoa unabii wa uongo. Kwa hivyo tunafaa tuchukue sasa kwa kutumia haki, tuangalie Ellen White amesemaje kuhusiana na prophecy ya papacy, alafu tuangalie na wewe umesemaje kulingana na unabii wa upapa, tuone kama mtakubaliana. Si utaanza kugeuka hii quotation tena, utaanza kusema oh, simwamini, simwamini. Simama kwenye msimamo. Nilikwambia kutoka juzi, tangaza msimamo wako. Kama wewe unataka kuwa msabato, kama wewe unaamini roho unabii, tangaza msimamo. Wacha kutumia the spirit of prophecy vibaya na hata uelewi. Sikiliza. Quotation imesema watu wataacha kushika sanduku la agano, kubeba. Wewe ni mmoja wao. Kama wewe sio mmoja wao, jitokeze tuangalie ndani ya sanduku ambalo tunafaa tubebe ilikuwa na nini. Alafu tuangalie pia unabii wa Ellen White kuhusiana na system ya papacy. Sasa tuangalie na pia vile wewe unafundisha your theory from Liberia, tuone kama itakubaliana. Alafu tuone ni nani ambaye atafundisha unabii wa uongo kulingana na hiyo quotation peke yake. Kulingana na hiyo quotation. Haya, tuendelee kumsikiliza anasemaje.
Ellen White ameishia hapo. Anasema nini kwenye hiki kitabu Matukio ya Siku za Mwisho, ule ukurasa wa 38? Hapa pote niko kwenye swali kujibu swali la Isaac Deme. Ninafanya haya kwa nini? What is the motive behind? Ninajibu yote haya ili kukuonyesheni kwamba nyinyi mlishakuwa waasi. Alafu mkiwa katika waasi mnawaita wengine ndio waasi. Na wakati tukiwaita njooni tukae tuwaonyeshe uasi wenu, ni kupiga chenga kuingia kushoto, lakini kutoa video mkiwa peke yenu, hii hapa. Haya, ukurasa wa 38. Ellen White anasema nini katika kitabu hiki hiki Matukio ya Siku za Mwisho? Ellen White anasema nini kuhusu uasi wenu? Ellen White anasema hivi: wengine wameiendeleza dhana kuwa kwa kadiri tunavyokaribia mwisho wa wakati, kila mtoto wa Mungu atatenda apendavyo pasipo kutegemea mfumo wowote wa kidini. Lakini nimeelekezwa na Bwana kuwa katika kazi hii hakuna jambo kama hili la kila mtu kufanya apendavyo. Mwisho wa kumnukuu. Kumbe huwezi kufanya kazi nje ya mfumo. Kundi la kina Onyango, kundi la kina Ndacha na Isaac Deme wanafanya kazi nje ya mfumo. Swali, wamemwiga nani wakati Ellen White anakataza? Wameamua kufanya hivyo kwa sababu ni waasi. Mimi ninachofanya ni kuwafumbua watu macho yao wajue jinsi kundi hilo lilivyoasi, na kwa sababu hiyo warudi kwa Yesu, na kwa Wasabato warudi katika mfumo.
Nakwambia Bwana Mwankemwa, ni vizuri ukubali kufundishwa roho nabii, maana hizo maandiko zitakukaranga na zinakupiga chenga na zinaendelea kupiga chenga. Ati sisi hatufanyi pamoja na mfumo wa General Conference. Sasa turudie hiyo andiko tuone vile ambavyo imesema. Ni kuelewa uelewi ama ni nini? Sikiliza. LDE 47.2 ni yenye anasoma, inasema hivi.
Baadhi wameendeleza wazo kwamba tunapokaribia mwisho wa wakati, kila mtoto wa Mungu atatenda kwa kujitegemea bila kuwa chini ya shirika lolote la kidini. Kwanza imesema shirika lolote, wewe unaweka hapo General Conference peke yake. Hii quotation nasema chini ya shirika lolote. Kwa hivyo inamaanisha General Conference inaweza hasi ama shirika lolote linaweza likahasi, lakini linapohasi watu wasianze kusema mimi nahubiri ukweli wangu nikiwa huko, mwingine huko. Hapana, inasema wale wanaohubiri ukweli wanafaa wakuje kwa shirika moja la ukweli, kulingana na hiyo quotation, muktadha wa hiyo quotation. Wacha kuweka interpretation zako za Kijumapili, my friend. Waachana the spirit of prophecy. Hizi vitu hauelewi hata kuinterpret haujui, wachana nazo. Wewe baki kwa Agano Jipya wewe, maana nilisikia ukisema upenda utambui Agano la Kale. Sasa kama Agano la Kale peke yake utambui, roho unabii ndio utaelewa. Sikiliza. Maandiko yanasema, sikiliza, baadhi wameendeleza wazo ya kwamba tunapokaribia mwisho wa wakati kila mtoto wa Mungu atatenda kwa kujitegemea. Kwanza nasema baadhi, kuna wachache ambao wanasema kwa sababu tumetambua uovu wa madhehebu, uovu wa system, sisi tutasimama kivyetu. Wako na hiyo mawazo baadhi, kulingana na quotation. Sikiliza, nasema bila kutegemea shirika lolote la kidini, lakini nimeelekezwa na Bwana kwamba katika kazi hii hakuna kitu kama kila mtu kuwa huru kivyake bila uongozi wa pamoja. Sasa hiyo ndio statement ya hukumalizia, hiyo ndio statement ya hukutarajia kuielewa na pia kufundisha watu hivyo. Tunaambiwa hakuna kitu kama hiyo tunapokaribia kufunga historia ya dunia. Hakuna kitu kusema ya kwamba mimi kwa sababu nimejua mfumo wa S.D.A umeasi na wachana nayo. Mimi kwa sababu nimejua hii ni uongo, mimi nahubiri ukweli wangu kivyangu. Ellen White anasema hapana, yule ambaye amejua ukweli ya kuwa kule, mwingine kule, wanafaa wakuja pamoja. Tunaambiwa katika kazi hii hakuna kitu kama kila mtu kuwa huru kivyake bila uongozi wa pamoja. Kwa hivyo hii quotation haisemi tuwe chini ya mfumo, hapana. Inasema watu wawe chini ya shirika la ukweli, chini ya ushirika wa ukweli. Elewa hivyo. Tutaendelea kukufundisha mpaka lini? Unatuchosha, alafu unaitisha mdahalo na hizi quotation peke yake zinakushinda kuelewa. Sasa wewe mdahalo yenye unaitisha, ndugu yangu, wacha kujiaibisha. Mwankemwa, wacha kujiaibisha. Wacha kujiaibisha. Soma hizi quotation kwanza uelewe. Ndio nikakwambia jitambue kwanza wewe Mwankemwa, jitambue. Huu moto ama baridi. Jielewe kwanza kabla ya kuataki mafundisho ya wengine. Niliposema hivyo usifikirie nilirupuka tu. Ama usifikirie kwamba nimetumwa. Mimi nakwambia ukweli na nakupenda sana Mwankemwa. Ile ujasiri uko nayo inafaa utumie ujasiri kwa ajili ya kuenda mbele za Mungu, akueleweshe uelewe kila unafaa uamini na kila unachotaka kufundisha. Ndio sasa ukuje mbele yetu useme tunataka mdahalo. Lakini sasa kama uelewi hizi utajiabisha kwa uwanja bure tu. Hata kueleza quotation na kushinda, interpretation peke yake, the spirit of prophecy imekushinda, alafu nataka mdahalo. Tunakuhurumia na bado unaendelea na utangaze wewe. Wacha kusema ho sijui nitapata muda Disemba, hata kama ni miaka 10 ijayo, tunataka mdahalo wa uwanja. Achana hii mambo ya online. Hiyo online achana nayo. Tunataka mambo ya muda kwa uwanja ndio tunataka. Si wewe utupangie ati twende online twe. Hata kama ni Disemba, kama ni Januari, tangaza uko tayari, tuanze kupangilia hiyo mkutano ya hadharani kwa uwanja. Wacha kujificha kwa online. Wanafikiria watu wote saa usiku wako macho kwa ajili ya kufanya online kila saa. Hapana. Kuna mambo mengi nilikwambia tunahitajika tuweze kuifanya kama sisi movement. Kuna mambo mengi. Sikiliza, usifikiria kwamba tumekaa tu kama wewe, hapana. Sikiliza, kwa hivyo tunataka mkutano wa one on one. Acha kupiga piga, kubweka bweka pale, kusema ya kwamba oh, wameogopa. Wewe ni mtu wa kuogopa kama iko quotation moja na kushinda kufafanua. Wewe sasa ni mtu wa kukimbia. Kwanza tunakuangalia na tunakucheka tu pole pole moyoni. Sikiliza. Lakini tunakupenda sana. Tangaza mkutano. Tunataka mkutano wa hadharani Mwankemwa. Mkutano wa hadharani. Tunataka hiyo mkutano sana. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, sisi tuko na wewe, hatukuachi. Tutang'ang'ana na wewe kama Daudi alivyong'ang'ana na Goliath. Sikiliza. Usifikiria kwamba tunakuogopa, hapana. Sikiliza.
Ni vile tunataka tuwe na utaratibu mpya. Aya, hebu tuendelee kumsikiliza, anaendelea kusemaje?
Na mtashindwa tu, mtashindwa kabisa. Yaani mlikuwa kwenye nuru, mtarudi kwenye giza. Hivi mnafikiri General Conference mpaka ile 1981 kuamua kutoka wazi wazi na kutamka kwamba hii hapa in 1981 SDA General Conference President Neil C. Wilson announced to the General Conference meeting in Dallas, Texas. Aliannounce nini? Anasema that the church had officially adopted the Trinity doctrine, which was now number 2 in the church 27th fundamental beliefs. He wrote, there is another universal and a true Catholic organization, the Seventh Day Adventist Church. Mnaona ujasiri huu? Na tangu alipotangaza tangazo hili wako huru kweli kweli, na sasa wanaitwa Wakristo. Sasa hoja kwako Isaac Deme na kundi lako kina Onyango, kina Ndacha, tangazeni na nyinyi hivi ili tuonekane na nyinyi mmekuwa Catholic, yani mmekuwa sehemu ya kanisa la ulimwengu.
Nilikwambia Mwankemwa usijaribu kuingiza ingiza maneno hapo ya uongo. Sasa umesoma vizuri, imesema in 1981 kweli wamekuwa wameadopt the doctrine of Trinity. Inamaanisha huko nyuma before 1981 hiyo fundisho halikukuwa. Yeah, hiyo fundisho halikukuwa kabisa. Alafu kasema ya kwamba sasa wamekuwa huru kabisa. Wamekuwa huru kwa fundisho lenye limekuja 18 lenye limekuja 1981, wanakuwa huru aje? Waone hao watu wameondokea imani. Kwani huko nyuma 1915, 1903 walikuwa naamini nini? Tutumie haki bwana. Sikiliza, hebu kwanza tumsikilize alafu turudi hebu kwanza tumsikilize. Turudi tufafanue hapo zaidi. Nikuonyeshe uasi vile ambavyo uliingia kwenye hili kanisa la SDA ambalo wewe leo unalitetea wewe. Na sijui umelipwa ngapi? Umetumwa na wachungaji wa SDA, si ndio? Wachungaji wa chini ya mfumo umetumwa, my friend, utaambulia patupu na kuambia na mapema. Utajikaanga mwenyewe. Sikiliza. Your statements contradict na kile ambacho unajaribu kutetea, my friend, na pia unaendelea kujiaibisha. Sasa fundisho limeingia 1981, alafu nasema ni fundisho la kweli, ni fundisho la mitume, ati Yesu alifundisha utatu. Alifundisha utatu alafu ikuwe adopted tena na SDA. Kitu ambacho kimekuwa adopted inamaanisha hakikuwa chao. Sikiliza, hebu kwanza tumsikilize hapa.
Huo mfumo mliojitenga nao ndio Ellen White, mfumo huo ndio uliomzika Ellen White. Mfumo huo ndio ambao umeendelea kuendeleza mafundisho ya Ellen White, likiwemo fundisho la utatu. Kwa mpaka anakufa amekufa na imani ya General, ya Waadventista wa Kisabato wa General Conference. Mlikuwepo nyinyi wakati General Conference wanamzika Ellen White? Mlikuwepo? Zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa zilikuwa za wana matengenezo, si zilikuwa za watu wa General Conference? Yule mchungaji aliyeongoza aliyehubiri yale mahubiri ya nguvu wakati wa mazishi ya Ellen White alikuwa wa wana matengenezo yule. Thubutu. Kwa hiyo Isaac Deme, unaponiuliza kwa nini nafanya hivi, ninafanya kwa sababu ya kuwafungua watu macho yao, waliache giza wageukie kwenye nuru.
Ona vile anawekelea Ellen White uongo. Ati Ellen White amekufa na kuamini fundisho hili la utatu. Akisema mfumo wa General Conference amekufa akazikwa nao. Kuzikwa, hata ukizikwa na mchawi haimaanishi wewe ambaye umezikwa ni mchawi, my friend. Hata mimi naweza zikwa na Muislamu, naweza zikwa na mpagani, lakini haimaanishi ninapozikwa na mpagani sasa mimi nimekuwa mmoja wao. Hapana. Na kwanza nataka nikufundishe kitu, sikiliza. Wewe mwenyewe unajicontradict, sikiliza. Ellen White amekufa 1915. Fundisho la Trinity limeadoptiwa in 1981. 1981, juzi. Juzi tu ndio fundisho hili limekuwa adopted. Sasa unalazimisha aje fundisho la utatu Liwe la Ellen White. Wakati Ellen White amekufa 1915, fundisho linaadoptiwa na General Conference 1981. Wewe uone unajikanganya. Sikiliza, uasi umeingia kwenye hiyo movement. Mwankemwa, wacha kutetea hiyo movement. Sijui umelipwa ngapi, sijui umetumwa na nani wewe. Sikiliza ndugu zangu, huyu mtu ametumwa na nani? Na vile anavyoeleza maandiko, ana interpret hata aielewa ana interpret nini? Alafu nashinda hapa ukisema meogopa mkutano. Wewe si mtu wa kuogopa ndugu yangu. Tunajaribu kupatia muda angalau jitafakari, angalau uelewe nini unafundisha, lakini bado hausikii, hauelewi. Lakini Mungu akusaidie. Sikiliza, hiyo movement imeasi ilipo adopt the doctrine of Trinity, na sio hiyo tu. Tunaposema movement hiyo imeasi, tuko na ushahidi wa kutosha. Sikiliza, Ellen White akiwa hai hakuwahi kuamini ufundisho la utatu. Hakuwahi. Kama aliwahi amini the doctrine of Trinity, naomba ushahidi. Aseme tu, mimi Ellen White naamini ya kwamba Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Toa kwenye vitabu zake. So, unajidai unajua kuzisoma hizo vitabu, zitoe tena, tupatane katika sehemu ya tatu. Sikiliza, Ellen White mwenyewe anasema hivi, sikiliza, maana ametoa quotation ikasema in 1981 the General Conference officially adopted the doctrine of Trinity, likalifanya the church to be universal. Likawa sasa tena wanasema sasa tumekuwa Wakristo. Kwani huko nyuma hamkuwa Wakristo? Before 1981 hawakuwa Wakristo. Alafu nani amesema mkiadopt doctrine of Trinity mnakuwa Wakristo? Ni andiko gani hilo? Si ni maneno, hiyo ni mapokeo kulingana na quotation niliyosoma ya kwanza. This is a creeds, my friend. Ellen White mwenyewe anasema anapokuwa hai, anasema hivi. MS 1 1995 paragraph 2 na 3 nasema, I tell you now that when I'm laid to rest, great changes will take place. Ellen White anasema wakati nitakapolazwa, yani nitakapolala kifo ya kifo, anasema mabadiliko yatafanyika. Badiliko lingine ni kama ile yenye wamesema likaingia kwenye makao makuu 1981. Badiliko la kwanza hilo, sikiliza, Trinity kaingia. Anasema I tell you now that when I'm laid to rest, the great changes will take place. I don't know when I shall be taken. Sijui ni lini nitakapochukuliwa. And I desire to warn all against the devices of the devil. Ellen White anataka, alionya kwanza akiwa hai, akaonya hiyo mfumo na viongozi waliokuwa wakati ule, akasema wakati nitakapokufa mabadiliko makubwa yatafanyika, lakini akasema sijui ni lini nitakayochukuliwa na pia sijui mabadiliko hayo yatakuwa haje, lakini anasema natamani na I desire to warn all against it, natamani kuwaonya nyinyi na mipango ya kishetani. I want the people to know that I warned them fully before my death. Ellen White anasema nataka watu waelewe ya kwamba niliwaonya kabla ya kifo changu. I do not know especially what changes will take place, but they should watch every conceivable sin that Satan will try to immortalize. Sikiliza hayo maonyo. Kwa hivyo hakuna mahali Ellen White alipokuwa hai alisema yale yatakayokuja baada ya mimi kufa itakuwa ni ya ukweli. Anasema it is the one of the devices of Satan and I desire to warn them, wasijaribu ku immortalize the such changes, the such doctrine. Lakini leo si wame immortalize, wamekubali, wamekumbatia. Sikiliza, alafu sasa ndio nasema wanakuwa Wakristo, wanakuwa Wakristo kwa midomo zenu, lakini kwenye Biblia na kwa the spirit of prophecy hakuna andiko nasema ya kwamba tukiamini utatu ndio sasa tunakuwa universal Christians. Uongo. The doctrine of Trinity ni fundisho la kipagani, ni fundisho la Catholic system, na ni Mungu ambaye hajulikani wala hapatikani kwenye maandiko, hapatikani kabisa. Sikiliza, takuja katika sehemu nyingine, nitakuja nifundishe ili fundisho la utatu. Sikiliza, mahali lilianzia, mahali na limebeba siri gani? Watu leo wanaabudu Mungu asiyemjua in the name of Trinity, na wamedanganyika ati ni Mungu wa kweli. Wapi?
Hebu tuendelee kumsikiliza.
Ellen White aliishia hapo. Hii hapa Dhiki Kuu. Nataka nikasome ukurasa wa 107. Hapa pote bado niko kwenye kujibu swali ili nataka siku nyingine kama naweza, si wanaogopa midahalo ya online. Kama unaweza weka online, alafu mimi nipe linki, nitakuja kwenye channel zenu. Haya, kwenye ukurasa wa 107 wa hiki kitabu hiki, Ellen White anasema nini kuhusu watu wanaojitenga? Haya, anasema hivi: hivi sasa hatuwezi kuingia katika dhehebu lolote jipya, kwani hilo litamaanisha uasi kutoka katika ile kweli. Hivi sasa hatuwezi tukaingia katika dhehebu lolote jipya. Kufanya hivyo kutamaanisha uasi kutoka katika ile kweli. Kumbe Ellen White alisema hakuna madhehebu mapya. Muulizeni Frank Onyango, ofisi zile za msajili kule Nairobi alikuwa anaenda kusajili nini? Si alikuwa anaenda kusajili dhehebu jipya? Kumbe Ellen White alishakataza, hatuhitaji dhehebu jipya. Mwalimu wenu wa usiku katika imani ya uasi kaenda kusajili dhehebu jipya. Alafu akitoka hapo, oh, sisi tunamfuata Dada White alisema, Dada White alisema. Dada White yupi? Huyu ninayemsoma kwenye vitabu vyake hapa, aliyesema kwa sasa hatuhitaji madhehebu mapya, aliyesema hatuhitaji dhehebu jipya. Wewe mbona umeenda kusajili dhehebu? Unategemea kwenye hilo dhehebu Ellen White angekuja? Thubutu. Ndio maana mnaona huwa najitokeza hadharani, huwa natamka kabisa kwamba hiyo ni imani ya uasi. Watu wengine wanaanza kunichukia mimi badala ya kusikiliza. Kama watu wanaamini kwamba Ellen White alikuwa kiongozi wao, kwa nini hapa usielewe kwamba alikataa habari za kufanya huduma nje ya mfumo? Yani hapa mfumo ni mfumo wa General Conference. Alafu anasema hatuhitaji madhehebu mapya. Kina Onyango ameenda kusajili madhehebu mapya. Alafu akitoka hapo wanajifanya, oh, sisi ndio tuna Ellen White. Si upuuzi tu huo?
Mwankemwa, nakuhurumia sana, nakuhurumia sana ndugu yangu. Bado nukuu za roho nabii zinaendelea kukupiga chenga. Sasa quotation nasema we cannot enter into any new organization. Hatuwezi tukaingia katika shirika jipya. Kwenye hiyo nukuu tunaambiwa. Sasa kama ungekuwa mkweli, kama ungetaka kujua kwa nini Ellen White asema hivyo na tunaingiaje kwa shirika jipya. Sasa wewe unaposikia we cannot now enter into a new religion ama organization, unaanza kusema sisi tumeingia kwa new organization, tumetoka kwa mfumo, kutoka kwa mfumo wa General Conference. Mawazo yako, wale walikufundisha hivyo walikupotosha, au Adventista walikupotosha, na kuambia na mapema, au wenye mnapatana usiku hao walikupotosha, my friend. Sasa wache tuangalie uhalisia wa mambo. Sikiliza. Kitu ya kwanza, Ellen White anaposema we cannot now enter into a new organization, anamaanisha nini? Tunaelewa vizuri kama Waadventista wa Kisabato, acha tuweke Mwankemwa pembeni kwanza, maana hii haielewi. Tunaelewa vizuri ya kwamba Waadventista wa Sabato tumepewa kweli zetu, the three angels message, tukapewa kweli zote kuanzia 1840 to 1844, kweli zetu tukapewa, tukawa organized. Sikiliza. Kwa hivyo wale ambao wataondokea misingi ya imani, ujumbe huu ambao Ellen White alipewa from 18, ujumbe wetu kutoka 1840 to 1844, hao ndio watakuwa wameingia into new organization. Sikiliza, na Ellen White anaposema hayo, hiyo quotation yenye wewe Mwankemwa umesoma, alikuwa ameona danger ya kesho, alikuwa ameona nini kitatokea kesho katika movement hii ya Kiadventista ambayo imepewa ujumbe wao wa 1840 to 1844. Alikuwa ameona the future events which will take place, my friend Mwankemwa alikuwa ameona na akawaonya, akasema hivi, sikiliza, akasema hivi, angalia katika 1SM Selected Messages Book 1 204.2 anasema the enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists.
Sikiliza, akawaonya akawaambia, adui wa nafsi anataka kuleta ama ameleta dhana ya kufanya matengelezo katika Uadventista, among the Seventh Day Adventist. Sikiliza, alafu anasema, and that this reformation would consist in giving up the doctrine which stand as the pillar of our faith. Akasema hiyo matengenezo ambayo shetani adui wa nafsi anataka kuyaleta kwenye movement hii yetu ya Kiadventista, anasema itaenda kinyume na misingi ya imani yetu. Kwa hivyo tayari the foundation of Seventh Day Adventist iko rebuild from 1840 to 1844, lakini anasema future, shetani anakuja na hiyo dhana akitaka kuleta matengenezo, lakini matengenezo yanayoenda kinyume na misingi ya imani yetu. Sikiliza, alafu anasema and engaging in a process of reorganization, where this reformation to take place, what will the result? Alafu anasema kama dhana hiyo watu wakikumbatia madai hayo ya shetani ya kusema ya kwamba tunataka tufanye mabadiliko mapya, the false reformation ambayo inafanyika among the Seventh Day Adventist, anasema matokeo yake yatakuwa nini? Sikiliza sasa, anasema the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church will be discarded. Anasema wakati matengenezo haya yameingia tayari wataweza kukataa the principles. Anasema watakataa the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church will be discarded, zitakataliwa. Sasa hao wenye wanakupea hizo nukuu za kutetea mfumo wa GC au Sabato, hao wenye mnapatana sijui saa ngapi, enda muwaulize kulingana na hii quotation, mnajua kitu kinaitwa fundamental principles? Mnajua kitu kinaitwa the principles of truth? Mnajua kitu kinaitwa fundamental principles? Nimesikia ukisema fundamental belief, sio fundamental, ni fundamental. Enda waulize kati ya fundamental belief na fundamental principles ni gani Waadventista walipewa, ni gani? Sasa kwenye hii quotation tunaambiwa vizuri ya kwamba watu ambao watakubaliana na mapokeo haya ama matengenezo haya wataweza kukataa the fundamental principles, wataenda kinyume na fundamental principles, ambayo fundamental principles hizo Mungu amepeana kwa hekima yake iwe kwa kanisa la Mungu. Alafu tunaambiwa our religion will be changed, na kwa sababu ameondokea fundamental principles, tunaambiwa sasa kanisa letu ama mfumo wetu, our religion, dini yetu itabadilishwa. Itafanya nini? Itabadilishwa. Kwa hivyo ikibadilishwa, kwa hivyo kuingia kwa the new organization kulingana na hii andiko ni kuingia katika mafundisho mapya, sio tu ati mfumo wa General Conference umetoka. Sisi hatuna shida na hiyo mfumo, lakini tuko na shida na kila wanachokiamini. Kulingana na hii quotation, wameondokea fundamental principles, wameleta fundamental belief, tayari wameingia katika shirika jipya. Kwa hivyo wale ambao wako kwenye shirika jipya kulingana na quotation yenye wametoa ni akina nani? Kwa mujibu wa hii quotation ni wale wanaotumia fundamental principles ama fundamental belief. Na kwanza ujifundishe uelewe what is different between the fundamental belief and the fundamental principles kabla ukuja kujadili na sisi. Hiyo ni homework nimekupatia. Enda keti na hao wale ambao mnajifundisha na wao, wakupatia copy of fundamental principles. Si wako na copy of fundamental belief? Musome, muanze kubalance, muone kama itaendana na ukweli. Kwa hivyo ambao wako kwenye new organization ni hawa hawa chini ya mfumo. Sikiliza, tunaendelea kuambiwa wakati yameingia, tunaambiwa the fundamental principles that have been sustained the work. Turudi juu, tunaambiwa the fundamental principles, tunaambiwa will be discarded, our religion will be changed, the fundamental principles that have been sustained the work for the last 50 years will be accounted as error. Na hivyo ndo amekataa. Alafu tunaambiwa a new organization will be established Books of new order will be written. A system of intellectual philosophy will be introduced. Kwa hivyo wale ambao wako kwenye mfumo mpya sio wana matengenezo. Wana matengenezo wako kwa mfumo wa zamani, wako na fundamental principles kama hujui. Sasa enda uliza hao wenzako, nyinyi mnajua fundamental principles ama mko na fundamental belief? Na wauliza pia fundamental belief na fundamental principle, what is different between these two books, these two pillars of our Seventh Day Adventism? Ni gani ilitangulia na ni gani ya kweli? Wacha tu kubweka bweka hapa kwa mtandao na hata uelewi vitu. Read to understand but not to read to accuse. Soma kwanza uelewe before attack our doctrine. Nilikuambia tangaze nini unakiamini. Hebu sikiliza vile alijibu, anaamini nini? Hebu tusikilize. Haya.
Lakini ninachoamini tena kwamba Yesu atarudi, na Yesu atakaporudi atarudi Jerusalem, na hukumu itafanyika Jerusalem, na atakaporudi atakanyaga mlima wa Mizeituni wakati wa vita ya Harmagedoni, ataipita kwenye lile lango ambalo sultani wa Waislamu alilifunga mwaka 1541. Kwa sababu ya tetemeko lile lango litavunjika. Yesu ataingia katika mji wa Yerusalemu na kuanzisha utawala wake wa miaka 1000. Haya yote ninaamini.
Ndio nikakwambia wacha kutumia mafundisho ya Liberia, mafundisho ya Majesuits, my friend Mwankemwa. Wacha kutumia hiyo mafundisho. Ndio juzi nilikuuliza, are you a Jesuit ama unafundisha mafundisho ambayo uelewi ya kwa uelewi chanzo chake ni gani? Yeah? Jaribu kudeep. Ni nani aliinvent hii mafundisho ambayo wewe unafundisha? Na kuuliza tu. Jaribu kuangalia the origin of it. Jaribu kudeep in to understand. Usiwe tu unasoma soma vitu na kusema sema vitu ambavyo haujui its origin. My friend, sikiliza. Kristo hatarudi tena katika hekalu hii Yerusalemu hii. Hii Yerusalemu ikuwa ya Mungu, hii yenye tanau hii, hii yenye iko huko ikuwa ya Mungu, ipigwe pigwe hivi kama vile sasa hivi napigwa hivi. My friend, hizi Yerusalemu, my friend, Kristo aliachana na hao watu. Kristo aliwatoka zamani. Akawaambia aje, aliwaambia kwenye kitabu cha Mathayo 23:38, akawaambia nyumba yenu imeachiwa ukiwa. Kwa hivyo aliondoka. Hiyo nyumba Kristo hawezi rudi tena pale. Amesema imeachiwa ukiwa. Na hakuna mahali aliwahi sema nitarudi tena hii nyumba itakuwa ukiwa, kwa mujibu wa maandiko. Kristo akawaambia kwa sababu mmeona ya kwamba hamstahili uzima wa milele, angalieni ufalme wa Mungu umeondolewa kwenu ukapewa watu wengine. Sasa Mwankemwa na Liberia wanachukua hiyo ufalme wanarudisha Israeli. Anasema hapana, hiyo ndio kanisa la Mungu. Kristo atarudi pale akanyage Mount Olive, aingie kwa mlango uliofungwa sijui na Waislamu, sijui na wewe. Hiyo ni mafundisho ya Liberia. Hiyo ni mafundisho ya kubuni, ya kuficha the system of Antichrist, ya kuficha watu wasiconcentrate na ukweli wa sasa, the present truth. Waacha kudanganyika, waacha kudanganya watu Mwankemwa. Kristo atakaporudi hata kanyaga dunia hii, hata kanyaga. Sikiliza, tunaambiwa kwa sababu Bwana mwenyewe atakuja katika mawingu na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, alafu wote waliolala katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza ama wa pili, ile mstari wake na 16. Andiko alisema ya kwamba atakuja akanyage dunia. Atakuwa mawinguni. Tunaambiwa tazameni waja mawinguni na kila jicho litamuona. Sikiliza, kama maandiko yanasema ya kwamba Kristo atakapokuja kila jicho litamuona. Swali, naomba andiko moja, Kristo atashuka akanyage Yerusalemu ya duniani. Yerusalemu ya duniani. Hiyo ni mafundisho ya uongo ambayo shetani ameabuni. Amedanganya pia Davidian, amewaambia Kristo atashuka huko Yerusalemu, alafu barabara itanyooka kutoka Kenya ama kutoka Tanzania ikuwe straight paka kuelekea paka Israel. Tuta march, tutatembea in the great valley. Sikiliza, tuende paka kule. Hiyo ni mafundisho ya uongo my friend. Watu watoke hapo. Kristo hata kanyaga dunia hii. Sikiliza, hata kanyaga. Aliapa na akasema, hamutaniona tena enyi Yerusalemu hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye Katika jina la Bwana. Ushahidi iko wapi ya kwamba Kristo atakuja afungue hiyo lango? Ati afungue? Kristo anashuka na Yerusalemu ya mbinguni, akuje tena afanye kazi kwa Yerusalemu hii, hii aliachana nayo. Kwa hivyo nyinyi mtaendelea kurembesha hii ya dunia, mtaendelea kufanya sijui nini, kuelekeza mawazo hapo, lakini mjue ya kwamba Kristo hapatikani hapo tena. Ufunuo 20 mstari wake ni wa 4 mpaka 9. Tuangalie the events jinsi zitakavyokuwa Kristo atakapokuwa anarudi. Je, atashuka na Yerusalemu mpya ama atashuka afungue mlango wa Yerusalemu ya zamani, the old temple? Tunasomewa, tunaambiwa hivi. Kwa hivyo wale ambao wataingia kwenye Yerusalemu, New Jerusalem, wakati hukumu itakapofanyika kwenye New Jerusalem, hukumu haifanyiki katika Old Jerusalem. Andiko inasema New Jerusalem, sio hii yenye wao wanaelekeza watu mawazo huko ati Old Jerusalem. Tuondoe mawazo huko. Tunaambiwa wale watakaopatikana kwa the New Jerusalem baada ya viti vya enzi kuwekwa ni wao wasiomsujudia mnyama na sanamu yake, na wala hawakupokea chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Sasa unasema ati Kristo atakuja atawale miaka 1000 duniani. My friend, duniani Kristo hata kanyaga dunia hii tena mpaka wakati itakaposafishwa, ndipo atashuka na Yerusalemu kutoka mbinguni. Akuje kurevive, akuje kurenew hii Yerusalemu hii, anashuka na the New Jerusalem. Sikiliza, tunaambiwa wakawa hai wakasherekea na Kristo miaka 1000. Alafu baada ya miaka 1000 tunaambiwa hao wafu waliosalia hawakukuwa hai tena hata itimie ile miaka 1000. Sikiliza, hao wafu waliosalia hawakukuwa hai tena wakati Kristo anarudi. Sikiliza, tunaambiwa vizuri ya kwamba waliokufa katika Kristo watafufuliwa, kisha wenye dhambi watakufa. Wenye dhambi walioko makaburini watabaki kuwa maiti, na walio hai wenye dhambi pia watakufa kwa utukufu wa Kristo utakaowaka kipindi kile. Wakati utukufu huo unawafufua watu wake, unawabadilisha watumwa wake ambao wamekubali neno lake. Utukufu huo huo at the same time wenye dhambi hawatastahimili, watakufa. Na wakikufa hawatafufuliwa mpaka miaka 1000 itimie. Na hiyo kitendo kinatendeka Kristo akiwa mawinguni akichukua watu wake. Natoa ushahidi sasa hivi. Sikiliza, akichukua watu wake wanaingia kwenye New Jerusalem. Tunaambiwa hata miaka 1000 itimie. Alafu tunaambiwa huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Okay. Kwa hivyo tunaambiwa ufufuo wa kwanza ni wakati umefufuliwa na Kristo, wakati atakaporudi. Huo ndio ufufuo wa kwanza ambao maandiko yanasema ni heri watakaopatana na huo ufufuo. Tunaambiwa juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Mauti ya pili haina nguvu, maana walikufa mauti ya kwanza wakati waliopatana na utukufu wa Kristo. Saa hii watu hawakufi mauti, saa hii wanalala usingizi. Saa hii uwe mwenye dhambi uwe mwenye haki, unalala usingizi. Wote waliolala, ndio andiko linasema wote waliolala, waliolala. Sikiliza, mauti ya kwanza itafanyika wakati Kristo anaappear in the clouds. Alafu mauti ya pili itafanyika kwenye moto wa Jehanamu. Sasa tunaambiwa heri upatikane katika ufufuo wa kwanza, maana ufufuo wa kwanza ukipatikana hapo, mauti ya pili haina nguvu. Sikiliza, kwa hiyo watafufuliwa waingie kwenye New Jerusalem. Alafu tunaambiwa haje, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Kwa hivyo tunapofufuliwa pap, tunapoingia tunaingia kwenye sherehe ya kutawala pamoja na Kristo miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao Ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Sikiliza. Kwa hivyo baada ya 1000 years shetani anapofunguliwa, pia nao wafu waliokufa katika dhambi pia nao wanafufuliwa. Alafu Yerusalemu inashuka. Inaposhuka shetani anasema ndio wale tuwashambulie. Wanapoendelea kufanya hii harakati, wanauawa na moto kutoka mbinguni. Yerusalemu itashuka kutoka mbinguni. Yesu akuje kukaa in the old Jerusalem. Ufunuo 21 mstari wake ni wa kwanza mpaka 3. Tunaambiwa, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Kwa hivyo verse 21 of Revelation inatimia baada ya hawa ambayo tumesoma verse 20 wamejaribu kuishambulia the New Jerusalem. Kwa hivyo Christ will come down with a new Jerusalem. He will not come to the old Jerusalem. Elewa hiyo. Na wale ambao wanafundisha ya kwamba Christ will come to the old Jerusalem, my friend, hao ni Majesuits. It is the doctrine from devil, from papacy, from the cabinet of papacy, the Jesuits, Ribéry akiwa mmoja wao, ndio wamebuni hiyo mafundisho. Tunaambiwa katika kitabu cha Filipi 3 mstari wake ni wa 10 nafikiri na 8 ama 19, tunaambiwa wenyeji wetu huko mbinguni, wenyeji wetu huko mbinguni. Leo wengine wanasema hapana, wenyeji wetu huko Yerusalemu, wakati Yesu atakuja tutaenda tumpate huko. Mumepotea. Maandiko haisemi hivyo. Sikiliza, maandiko haisemi hivyo. Sikiliza, wakati Kristo atarudi atawaita watakatifu wake. Hebu tuangalie hiyo andiko kwanza. Sikiliza, itawaambia hivi, sauti siku ya mwisho itawaambia hivi. Itawaambia endeni Yerusalemu. Itawaambia hivi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11 mstari wake ni wa 12. Inasema wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile pakawa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya miji kaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu. Kwa hivyo wataambiwa wapande mbinguni, si kwenda Yerusalemu. Saa hii tunafahamu mawazo yetu ielekee mbinguni, si duniani. Wewe endelea kuaminisha watu waweke mawazo yao duniani, alafu tutaona huko mwisho. Wewe endelea kuaminisha tu uongo. Watakushika matai huko kesho, vitu zenye wanaongea hizi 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 zenye hazina ushahidi wa kimaandiko. Ndugu yangu, utashikwa matai huko kesho. Haya, hebu tuendelee kumsikiliza anasemaje.
Wapendwa, sio mimi ninayetangaza kwamba Martin Luther ni baba yangu ya kiroho. Sio mimi ambaye ninatangaza kwamba Ellen White kiongozi wenu alikubali mafundisho ya Martin Luther alipokuwa anajitoa kwenye dhehebu la Roman Catholic. Sio mimi. Isaac Deme, una shida kweli, uko gizani. Alafu nasema mimi sifundishi kuhusu doctrine zangu. Mbona nimezisema mara nyingi? Nimezisema mara nyingi.
Mmemsikiliza, anasema pia yeye ni mtoto wa Martin Luther. Sasa nataka tuangalie kama kweli Mwankemwa ni mtoto wa Martin Luther. Maana tunaambiwa hivi katika kitabu cha Ezekieli. Sikiliza kwanza. Tunaambiwa hivi, ni mtoto wa Martin Luther kiukweli ama ni mtoto wa mdomo? Sikiliza, Ezekieli nafikiri ni 16. Ezekieli 16 mstari wake ni wa 44, inasema, Tazama, kila mtu atumiaye mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo na binti yake. Kwa hivyo tunaambiwa like mother like daughter. Kwa hivyo tunaambiwa kama mama ya mtu alivyo, yaani kama mzazi wa mtu alivyo, ndivyo alivyo, yaani tabia za mzazi ndizo tabia za mtoto. Sasa wewe kweli umesema mimi ninaamini Martin Luther, mimi ni mtoto wa Martin Luther. Wacha tuone Martin Luther aliamini nini na wewe unaamini nini. Leo ndio ujanja wako imefikia mwisho. Tunasoma kitabu kinaitwa FAFA 199 paragraph 6 na paragraph 7. Sikiliza, inasema tunaangalia, maana Martin Luther ni miongoni mwa the first reformers. Sasa waliamini nini ambacho leo Mwankemwa ambaye anadai kuwa ni mtoto wake anafaa kiamini? Na kama haamini hivyo, wewe ni mtoto wa mdomo, si wa imani. Najua kujiita tu mtoto wa mtu fulani, hata unaweza jiita mimi ni mtoto wa rais, haina shida. Lakini sasa ikifikia wakati wa ukaguzi ndio tutajua mbivu na mbichu. Sasa ndio tumefika. Wewe kweli ni mtoto wa Luther? Tunaambiwa wana matengenezo wote walikubaliana juu ya mpinga Kristo hadi mwisho wa matengenezo ya kanisa. The first Reformation ambayo ilianza kuexist kina Martin Luther na wengineo, tunaambiwa wote walikubaliana juu ya mpinga Kristo hadi wana matengenezo wa mwisho. Walikubaliana mpinga Kristo ni nani. Watu wa Mungu kwa ujumla walikubaliana kwamba upapa ulikuwa ndiye mpinga Kristo aliyetabiriwa katika unabii. Wawaldensia walifundisha hivyo karibu mwaka wa 1384 baada ya Kristo. John Wycliffe aliandika kitabu dhidi ya mfumo wa kipapa kilichoitwa Of Antichrist and His Main. Pia wana matengenezo wa Kiingereza kama Tyndale, Cranmer, Latimer wote wanakubaliana katika kutaja upapa kuwa ndiye mpinga Kristo. John Huss wa Bohemia katika kitabu chake cha The Anatomia Antichrist alifanya vivyo hivyo. Tukigeukia Ujerumani tunamkuta daktari mwenyewe Martin Luther akiwa thabiti katika msimamo wake kuhusu swala hili. Anasema papa ni mpinga Kristo wa kweli. Kwa hivyo Martin Luther aliamini system ya Antichrist kuwa ni system ya kipapa. Leo wewe unaamini hivyo ili ukuwe mtoto wa Martin Luther? Jitokeze useme mimi naamini system ya Antichrist ni system ya upapa, tukutambue leo. Si unapinga unasema hapana? Si unapinga unasema hapana, hiyo si system ya Antichrist, sio sisi. Sasa mzazi wako ambaye unadai kuwa ni mzazi wako, yeye aliamini system ya Antichrist ni system ya upapasi. Tunaambiwa tena, angalia Martin Luther mwenyewe. Sasa ni nani mtoto wa Martin Luther? Yule anayefundisha system ya Antichrist ni upapasi, ama ni yule anayefundisha hapana, huruma haina kuexist katika matokeo za siku za mwisho, wala sio mpinga Kristo? Sikiliza sasa, baba yako anaendelea kusema haje. Kwa hiyo walielewa. Kwa hivyo system yenye imeua kina Martin Luther, the father of our faith, ni system ya kipapasi. Tangaza, simama, tangaza kesho hivyo uone. Tangaza, tangaza useme yenyewe baba yangu alipinga hii system na akasema ni system ya Antichrist. Sasa wewe unaitetea. Sasa wewe ni mtoto wake kweli? Kati ya wana matengenezo wanaosema system ya Antichrist ni papacy pamoja na Martin Luther na wewe, ni nani anafaa kuwe mtoto wa Martin Luther? Hiyo jijazie mwenyewe na utafakari. Sikiliza. Na kusomea pia kitabu cha Great Controversy GC, naona uko nayo hiyo habari pia utaipata hapo. Great Controversy, pambano kuu 141.3, tunaambiwa wakati hati ya kipapa Papal Bull ilipomfikia Luther, alisema naidharau na kuipinga kwa kuwa ni ya ukafiri na ya uongo. Alikipinga kabisa hiyo system ya kipapasi alipokuwa anahukumiwa, wakati alipokuwa na wekewa makesi, anasema naidharau system hiyo na kuipinga kwa kuwa ni ya ukafiri na ya uongo. Ni Kristo mwenyewe anayehukumiwa humo. Ninafurahia kubeba mateso kama hayo kwa ajili ya sababu iliyo bora kabisa. Tayari nahisi uhuru mkubwa zaidi moyoni mwangu Kwa maana sasa najua kwamba Papa ni mpinga Kristo na kwamba kiti chake cha enzi ni cha shetani mwenyewe. Sikiliza. Sasa wewe sio mwana wa Luther. Kwa hiyo mwana wa Luther lazima arithi, akanyage katika nyayo za baba yake. Kama ukanyage hapo. Sasa wewe unajiita Protestant, una protest nini? Maana hawa Protestant tunaambiwa wali protest system ya papacy, system ya Kikatoliki, the Roman Empire, the Roman papacy waliweza kuyapinga. Kwa hivyo Protestant walijulikana kwa kupinga hiyo system. Wewe unajiita Protestant, una protest, unapinga nini? What are you protesting? And in the last days, if you are not protesting the system of the Antichrist, you are not supposed to be called the Protestant. Unafanya kazi ya bure. Unafanya kazi ya bure. Those who are allowed to be called Protestants, they are one who are accusing the system of the Antichrist, which is papal supremacy or papal Rome and its church. Hebu tuendelee kumsikiliza anasemaje. Nilikwambia maneno yako yatakufunga mwenyewe. Tunakukaanga tu na maneno yako, ndugu yangu. Go back to school, learn to understand, but not learn to accuse.
Sasa hatua ya pili, kwa sababu mumewatoa watu, mmewadanganya, mkawaingiza kwenye dhehebu jipya. Hatua ya pili umeuliza unatusaidiaje? Hatua ya pili, nyinyi mlioingizwa kwenye hilo dhehebu jipya ambalo ndio kina Onyango na kina Ndacha walikuwa wanahangaika kusajili, ondoka huko kwa mujibu wa maelezo ya Ellen White. Rudi, rudi kwenye kule mlikokuwa awali, rudi huko. Kwa nini? Kwa sababu huo ni mfumo wa uasi. Ellen White anasema nini hapa? Ellen White anasema nini? Ukurasa wa 38 kwenye hiki kitabu. Hapa pote niko kwenye kujibu swali unatusaidiaje? Ndio niko kuwasaidia hapa sasa. Unatakiwa ufanye kazi au utumike ukiwa ndani ya mfumo. Ndivyo Ellen White ambao mnamwamini nyinyi alivyoelekezwa na Bwana. Ndivyo Ellen White alivyoelekezwa na Bwana. Kwa hiyo huwezi kufanya kazi ukiwa nje ya mfumo. Ellen White hilo amekataa. Huwezi kufanya kazi ukiwa nje ya mfumo. Ukiwa nje ya mfumo, wewe ni muasi kwa mujibu wa Ellen White. Na huyu ndugu anauliza, sasa unatusaidiaje wale mliokuwa kwenye General Conference na mkawatukana kwa kuona ni waasi, wakati kumbe nyinyi ndio waasi? Rudini huko. Mkifanya hivyo mtakuwa mmelitii neno la Mungu na mmemtii nabii wenu Ellen White.
Aya, pia nilipomuuliza wewe unasema sisi tumepotea, aya fundisha ukweli wako, alafu tuonyeshe mahali unashiriki. Sasa amejibu kwa hii clip akisema ya kwamba turudi kwa General Conference, ati turudi huko. Kwa hivyo yeye mahali alipo hana uhakika, hana imani na sehemu aliyopo. Kama angekuwa na imani ya kwamba sehemu ambayo hako ni sehemu ya ukweli, sehemu ya kupeleka watu mbinguni, angeita watu wakuje hapo. Lakini kuona mtu aiti watu mahali ambapo hako, akaribishi wageni nyumbani kwake, wewe jua huyo mtu hajiamini na kwake. Sasa nakuuliza tena, watu watoke matengenezo waende wapi? Sasa warudi S.D.A, warudi S.D.A. Hii S.D.A yenye hii masanamu warudi hapo. Haturudi ngo. Tabshindo kibweka bweka hapo bure. Labda wale ambao watataka kujua ukweli, labda wale ambao ni wakupotea ndio watakusikiliza warudi huko. Nilikusikia ati utakuja weke testimony, wale ambao wametoka ni sawa, wacha watoe, lakini swali yangu kwako, watu waende wapi? Hata hao wenye unasema utawaleta watoe ushuhuda vile wameelewa ukweli wako, swali unawapeleka wapi? Kama majibu ndio haya, hata hao ambao wanakufuata basi ni watu wa kupotea, basi hao ni watu wa kupotea. Ati watu wabaki S.D.A, Wengine wabaki mahali walipo. Wewe sasa nilikuambia juzi unatengeneza ecumenism. Wewe.
Na unaposema mimi sijawaambia watu waende wapi, sijawaambia warudi kwenye makanisa waliokuwa, waondoke kwenye kikundi chenu cha waasi, sijasema. Mbona nimesema?
Hiyo ni system ya Antichrist, my friend. Hiyo ni system ya Majesuits. Wanataka watu wa bora tu mtu ameamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu alitufia msalabani. Hata hawa wanaamini uongo, wewe unasema haijalishi. Kwa hivyo wewe hakuna mahali unapeleka watu, na narudia tena, hauna msimamo, haujiamini. Kama ungejiamini ungesema watu wakuje mahali nilipo. Kakuuliza hujawahi hubiri kwa kanisa lako, unasema missionary. Kwani missionary hauhubiringi kwake? Missionary ni hujawahi fika Kenya? Missionary yako unafanya wapi? Ndugu yangu, so unasema uko busy saa yote kwa kazi, missionary unafanya saa ngapi wewe? Ama ni missionary gani unafanya hiyo yenye hatujui? Eh? Tangaza wapi watu waende baada ya kusema sisi tumeasi. Sasa ukisema watu wabaki huko SDA wameingiza masanamu, ndio hizi masanamu. Ndio nataka watu waende hapo. Mimi nifikiria labda uko na sehemu nyingine nikienda nitaweza kukaa nikiwa na amani nikiabudu Mungu wa kweli pamoja na ukweli. Kumbe ananirudisha kwa masanamu. Pote habari, baki huko na masanamu zenu. Nilifikiria kwamba nitarudi kwenye amri za Mungu tujifundisha, kumbe unabweka bweka bure tu kwenye mtandao na kusema kwamba tumeogopa midaha. Wewe sasa tangaza ukweli wako ni upi? Narudia tena. Hebu tuendelee kumsikiliza. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Wakati tunafanya vitu zinazohusiana uzima, watu wengine wanaingiza mchezo. Watu wengine wanaingiza kejeli. Sikiliza. Hiyo ni kejeli za Goliath na zitaishia hapa pembeni tu. Wewe ngoja tu. Zitaishia hapa pembeni tu. Wacha vile anashinda akisema, nyinyi mtaisha, nyinyi mtaisha. Tulipoanza kutoka SDA tuliambiwa hivyo. Saa hii miaka inaelekea miaka 7. Miaka ngapi? 7. Na bado anaendelea kutuambia hivyo, na bado tunaendelea kusimama imara, na hakuna Mwadventista amewahi jibu hoja zetu. Hata wewe huwezi jibu hoja zetu, wewe huwezi. Ni kupiga piga vitu kwa kifua, kwa kifua. Sasa andiko zikisoma tu vile zilivyo, my friend, wewe uko empty debe, bure kabisa. Quotation zenyewe zinakushinda kuinterpret na kuzielewa. Sasa unapeleka watu wapi? Nyamaza at least. Learn to educate yourself before you accusing others. Sisi tunaposema mfumo wa SDA imeasi, tunapo accuse tunaelewa nini tunachokifanya na tuko na ushahidi wa kutosha, na hakuna hata General Conference pastor yoyote au huyo president wake waungane na wewe wakuja waweke mkutano yenye tunataka ifanyike, sijui nataka ifanyike Januari ama Disemba. Waiteni wakuje watuambie tumekosea wapi tulipojitenga. Watuambie hii masanamu yenye kwa SDA inafanya nini, hii Pathfinder inafanya nini, imeandikwa wapi hiyo. Kwanza wewe Mwankemwa, hii mfumo wenyewe wanatetea hii mfumo hii wamehalalisha Pathfinder marching kanisani zifanyike na kuinua mabendera. Yesu alifundisha wapi hiyo? Ni andiko gani nasema hivyo, my friend? Alafu naambia watu wabaki huko, wabaki kwa uasi. Wewe kama si mfuasi wa shetani, wewe si kama mhubiri wa shetani, unabakisha watu wapi? Watu wa Mungu amkeni. Msiweke mawazo yenu kusikiliza mtu ambaye hana mwelekeo, mtu ambaye hakiulizwa maswali, akiambiwa atangaze msimamo, anasema wewe baki mahali ulipo. Wale ambao watamsikiliza labda ni wale watakuwa kupotea. Lakini wale wa kudadisi, wale wa kutafuta ukweli hawawezi kabisa wakakusikiliza. Hebu tuendelee kumsikiliza anasemaje. Simameni katika njia kuu mkaulize habari ya mapito ya zamani. Watu.
Angalia, eti Yeremia 6:16 anakuja kuisoma kwenye Agano Jipya. Ndio maana mimi nilisoma kwamba waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 5 mpaka wa 7 kwamba ni katika Yesu Kristo, na katika Matendo ya Mitume ile 16:31 watu wafanye nini? Anasema muamini Bwana Yesu. Yeye anaenda kutuletea Yeremia 6:16, kwani kipindi hiki tuko Agano la Kale. Kwa hiyo hayo ndio mafundisho sahihi. Yaani tuko kwenye Agano Jipya, wewe unaenda kutuletea mafundisho ya Agano la Kale. Kipindi hiki tuko Agano la Kale.
Kweli mumebaki kwenye giza sana sana.
Tunawarudisha watu. Tunaposimama tunauliza habari ya mapito ya zamani, tunawarudisha watu katika the old path of the faith of Jesus Christ. Hapo ndio tunarudisha watu.
Sasa Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Hiyo ni imani ya Agano la Kale au imani ya Agano Jipya? Nauliza tena, hiyo ni imani ya Agano la Kale au imani ya Agano Jipya? Kwa nini imani ya Agano Jipya ambapo Paulo anamwambia yule askari katika Matendo 16:31, muamini Bwana Yesu utaokoka? Hiyo lini uliwahi kuihubiri? Lini uliwahi kuihubiri? Mnashindwa kuihubiri kwa sababu mmejaa uasi. Mmeendelea kubeba imani ya uasi. We Yeremia 6:16 ndio unakuja nayo kwenye Agano Jipya? Kweli? Kweli nyinyi waasi.
Yaani ninaposoma Yeremia, yeye anasema hapana, umeenda kwa Agano la Kale. Sasa my friend, ndio nilikwambia ujielewi. Ndio nikakwambia tangaza sasa imani yako. Unapojenga imani yako, unajenga na Agano Jipya kwa amri ya nani? Maana Biblia hii, Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ufunuo, iliandikwa kwa ajili ya kufundisha mtu wa Mungu, mtu ambaye anataka kujua ukweli. Si atuanze kupagua vitabu vingine. Warumi 15 mstari wake ni wa 14. Sikiliza Mwankemwa. Nimekwambia jikaa chini ujiite kama mkutano, ujifundishe kuelewa kabla ya kuwataka mafundisho ya wengine. Si tu kupewa maneno yenye unaenda kuwataka nayo alafu baadaye na kufunga. Au Adventista wenyewe wamejificha. Sasa wanakupatia hizo makodation zitakufunga wewe mwenyewe na zitakuaibisha my friend. Ni heri ungenyamaza utulie. Bure tu. Unajua ndio umeingia cha kike sasa my friend. Bure tu ndio umeingia sasa cha kike kama una habari. Tutakushughulikia proper my friend. Nakwambia na mapema. Kama Adventista wenyewe wamezima midomo, sasa wewe ni nani? Mtu wewe. Hebu usikiliza. Biblia inafaa ieleweke kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya na itumike. Tunaambiwa kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwamba kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hiyo tunapata kuwa na tumaini katika Mungu wetu, katika imani yetu, baada ya kujifundisha yote yaliyotangulia kuandikwa. Yote yaliyotangulia kuandikwa. Sikiliza Mwankemwa, usianze kubagua. Na ukiona mtu ameanza kubagua Biblia, jua huyo mtu ameanza kutumika na shetani. Mwankemwa, usikubali kutumika na shetani ndugu yangu, usikubali. Sikiliza, tunaendelea kuambiwa Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 3. Tunaambiwa wote wakala chakula kile kile cha kiroho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha kiroho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Kwa hivyo unaona, Agano la Kale linatusaidia kuelewa mapenzi ya Mungu, si Agano Jipya peke yake, hapana. Tunaambiwa tusitamani kama wale. Angalia, ndio unaona Yesu alikuja akasema, si kuja kuondoa torati bali kutimiliza, to fulfill. My friend, sikiliza ndugu yangu Mwankemwa, wacha kubagua maandiko. Ukianza kubagua maandiko, automatically wewe umeondoa alama za Mungu za zamani. Sasa wakati unasema tuache kuabudu, tuache kusoma maandiko ya Agano la Kale, basi tuachane pia na Mungu wa Ibrahimu. Kwa hivyo mtu ambaye atasema na mwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, huyo mtu bado naye amekosea kwa mujibu wako. Maana Mungu wa Ibrahimu anapatikana kwa Agano la Kale. Hatufai kusema hivyo, hiyo ni maneno yalipitwa na wakati. Sivyo ndio namaanisha? Sivyo ndio namaanisha? Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuingia kwa Mungu kwa nyumba ya shetani Mwankemwa. Toka! Hata kukataa Biblia my friend. Bible, it has a lot of doctrine from the Genesis to Revelation, and every single chapter, single verses inafaa itusaidie sisi kujenga imani yetu. Lakini ukiona mtu ameanza kupinga, jua ya kwamba anaondoa alama za zamani. Tunaambiwa katika Mithali 23 mstari wake ni wa 28. Sikiliza, tunaambiwa usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako. Hatuwezi tukaondokea misingi ya imani. Ibrahimu anaitwa kama baba wa imani. Lazima tujifundishe imani yake ni gani, na hiyo imani alipewa na nani? Yeye alituwekea foundation. Tunaambiwa tusiondoe alama ya mipaka ya zamani. Leo Mwankemwa ameanza kuondoa moja, anakataa Nabii Ibrahimu, anakataa Nabii Yeremia, anakataa Nabii Isaya. Tukisoma Isaya anasema bana, wachana na hiyo. My friend, Biblia is contradict kuanzia Genesis to Revelation. There is no contradiction. Labda uwe tu ni mtu wa kupotea, lakini kama wewe ni mtu wa kutaka kuelewa, my friend, there is no contradiction in the Bible. And all verses from Genesis to Revelation, it calls people to be united in the faith of our father Ibrahim. Na imani hiyo alipewa na Kristo. Sikiliza, manabii wote, ukikataa Yeremia basi kataa pia mitume, maana pia nao waliongozwa na Roho wa Kristo. Kataa. Ukikataa Yeremia basi unamaanisha ya kwamba Yeremia hakuongozwa na Roho wa Kristo. Hapana. Tunaambiwa Kristo ni yule yule, ni yule yule wa jana na leo na hata kesho, habadiliki. Sikiliza, kweli zake hazibadiliki, my friend. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Petero wa kwanza, nikufundishe kitu Mwankemwa. Petero wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10, nikuonyeshe kwa nini hatufai kubagua baadhi ya mavases kwenye Biblia. Kwa nini hatufai kutenga Agano la Kale? Tunaambiwa katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Kwa hivyo manabii hao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi. Sasa tukitaka kuelewa masuala ya imani, habari ambayo walitabiri dhidi yetu, lazima tusome Agano la Kale. Kwa hivyo Agano la Kale ni ndugu na sister. Agano la Kale na Agano Jipya ni ndugu na sister. Huwezi ukawaondoa. Ukiondoa mmoja, umevunja ukweli. Umebaki mtu nusu. Huwezi ukaimarika. Na watu waliofundisha watu ya kwamba Agano la Kale halifai ni maJesuits. Ndio bado na kudoubt wewe. Are you Jesuits? Na kama wewe si Jesuit, tujue ya kwamba wanafanya kazi ya Jesuits bila kujua. Hiyo nakwambia, maana wao ndio wako na hiyo fundisho na kusema kwamba kuna vitu zingine tuachane nazo. Sikiliza, tunaambiwa tena katika verse 11, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu
Sasa wewe unataka kuturudisha wapi? Akili zako zote unawaza Agano la Kale tu. Kwa hiyo kichwani mwako na kundi lako hamuwazi kabisa kwamba tuko kwenye Agano Jipya. Pole sana. Kwa hiyo hamna hoja yoyote ambayo unaweza ukaileta hapa kwamba ikawa ya
utakao kuwako baada ya hayo. Kwa hiyo manabii wamebeba our future. They have declared the events of the last days. My friend, mimi siwezi nikaungana Mwankemwa kukataa the Old Testament. Never. Wewe baki huko na uongo wako. Wale watakao kufuata waelewe kwamba wanafuata kiongozi kipofu, na kipofu akiongoza kipofu watatumbukia wapi? Shimoni. Sikiliza, sasa hivi tunasema hizi vitu mnadharau. Kuna siku mtatamani kusikia sauti hii, hamtaiona. Kuna siku mtatamani kusikia hii sauti na kusikia hiyo ukweli, hamutasikia. Sikiliza Mwankemwa, read to understand before you accuse others. Stand with strong evidence. Wacha kusimama na vitu za kuambiwa, vitu za kupewa, vitu ambazo hazina origin ya ukweli. Chunguza imani yako hiyo ya Lutheri na wale wanaokupatia mafundisho ya kutetea SDA. Chunguza misingi ya imani yao ni gani kabla uingie kwenye mashindano, kabla uingie kwenye kutuattack. My friend, we are untouchable. Hiyo ni kitu ya kwanza uelewe hivyo. Si kana kwamba najisifu, lakini nakwambia we are untouchable. Nakwambia na mapema, kaa ukijua hivyo. Hatuguziki.
Maana tunamtegemea Mungu ambaye hashindwi. Our role of faith, our role model of faith is Jesus Christ. Sikiliza, Bible and Spirit of Prophecy is our the safeguard. Sikiliza, Biblia hiyo ndio tunatumia. Utasikia mwana matengenezo akibweka bweka maneno yenye hana ushahidi nayo. Kila statement utakayetoa tutakuwa tunaifuatilia kwa makini na kuchunguza, kufunulia watu. Tufunulie watu waelewe. My friend, kaa ukijua hivyo. Na hatukuachi saa hii. Hatukuachi saa hii. Hata ukiwa na pressure ya kufanya mikutano, uko na mbio ya kwenda wapi? Hata kama ni December, tutafuta, tutang'ang'ana na wewe. Acha mbio, acha stress my friend. Tulia. Hii muda sasa hivi ndio ungekuwa unaomba. Ufanye more studies, ujiandae kuliko kupiga piga kelele na kuwaste your energies kwenye mtandao. Na ukifundisha vitu ambavyo hata ukihojiwa bado kama hizi ambazo najibu bado zinakuanika na zinaonyesha uongo wako. Sikiliza, Agano la Kale linasimama imara na Agano Jipya linasimama imara. Tunaambiwa verse 12, manabii hao wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe. Kuna mambo ambayo walifunuliwa si kwa ajili yao wenyewe, yanatuhusu. Kwa hivyo lazima tusome. Lazima tusome mlifunuliwa nini? Si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu. Bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo. Kwa hivyo walihudumu kwa ajili yetu sisi. We are the sons of the prophets, all the prophets. Sisi ni wana wa manabii. Imeandikwa ya kwamba nyinyi ni wana wa manabii. Andiko hili litatimia endapo tutapokea Agano la Kale na ujumbe uliomo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa imehubiriwa kwenu, na wale walihubiriwa nyinyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Sikiliza, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu, yale yao ambayo Kristo aliwapatia kuongoza yamehubiriwa kwetu. Sasa tutajuaje hayo tusiposoma? Na pia tunaambiwa yanatuhusu. Do not disregard the Old Testament. Sikiliza, kwenye kitabu cha Ufunuo 11 wanaitwa mashahidi wawili. Sikiliza, mizeituni miwili, mashahidi wawili, old and new. Sikiliza, wanafaa wafanye kazi ya kufunga historia ya ulimwengu. Angalia. Kwa hivyo ukitoa mshahidi mmoja inamaanisha huyu shahidi mmoja hatatosha kukufikisha kwenye mfalme. Utapotea. You will lose the direction, my friend Mwankemwa. Read to understand before attacking our teachings. Nakupenda sana na Mungu akubariki na akufunue macho. Hebu tuendelee kumsikiliza anasemaje.
Kwa hiyo swala la kuuliza wewe ungewapeleka wapi, wangeenda kwa Yesu ambaye Yesu ana makusanyiko mbalimbali likiwemo General Conference, wa Sabato wa General Conference ambalo nyinyi mnawaita waasi, lakini ndiko ambako Ellen White mpaka amefia huko. Haya, nyinyi tukiwauliza mmemuiga nani kutoka? Kimya, hamna maelezo. Kwa nini? Ni waasi na mko gizani. Unasema before you attack your fellow Christians, I'm very to say you are not Christians. You have perverted from the community of believers who are Christians. Very sorry. Nilishatangaza nyinyi wa Sabato Matengenezo sio Wakristo. Msijipendekeze. Ndio maana wenzenu wa General Conference toka miaka ya nyuma walivyokuja kugundua kwamba hawana fundisho la utatu, na kwa sababu hiyo sio sehemu ya okumene, ilibidi waliweke. Ndio maana leo wanaitwa Wakristo. Sasa wewe ukianza kusema you are my fellow Christian, no, you are not. You are not. You are a cat. You are not a Isaac Deme. And I'm ready to prove that. Because I'm sure beyond any reasonable doubt that you are offshoot. And I can prove it. Andaeni huo mdahalo.
Kuna point ya maana ambayo Mwankemwa Amefunua siri ya maana hapa, ni vile ajui. Kuna kitu amezungumza hapa, amesema Ekumene walipo adopt the doctrine of Trinity wakawa Ekumene. Ekumene, sikiliza my friend, kumbe unajua hizo siri zote. Ndio nikasema wewe ni mmoja wao, na pia wewe ni mmoja wao kutengeneza sanamu ya mnyama. Unajua Ekumene ni sanamu ya mnyama, the image of the beast, na inatengenezwa hivyo. Kwa hivyo leo Adventista wako chini ya Ekumene. Kwa hivyo mimi sitaki kuwa chini ya Ekumene. Kwa hivyo unaposema turudi SDA, siwezi rudi hapo my friend Mwankemwa, maana wote watakaosujudia mnyama na sanamu yake hawataona uzima wa milele. Kwa hivyo wewe tayari unakubali uko kwenye sanamu yake, pia na SDA wamekuwa a part of Ekumene by adopting the doctrine of Trinity. Asante sana kwa kutusaidia hilo. Alafu kutuambia kwamba sisi sio Wakristo, nasema we are cult because we have rejected the doctrine of Trinity. Let me be cult because of rejecting the doctrine of Trinity rather than to be in ecumenism by accepting the doctrine of Trinity. Wacha uniite mchawi, wacha uniite mtu asiyefaa kwa kukataa fundisho la utatu kuliko kukubali fundisho la utatu na nikuwe chini ya ekumene. Sitaki kuwa hapo. Sikiliza, tunaambiwa aje? Tunaambiwa aje katika Roho Nabii? Tunaambiwa the great test will be the image of the beast to the people of God. Sikia, itaamua hatima ya watu wa Mungu wanaokaa kipindi cha mwisho. Ndio jaribio. Kwa hivyo leo Mwankemwa anatuhadisia na anatuambia vizuri ecumenism unakuwa ndani baada ya kubali fundisho la utatu. Halafu nataka mimi nirudi hapo. Sirudi hapo ng'oa. Wale ambao watarudi hapo wajue kwamba wanaingia kwa ecumenism, watakuwa wameshindwa vita, watakuwa wamekuwa a part of ecumenism and watakuwa wametengeneza sanamu ya mnyama. Mimi sitaki kuwa hapo. Ni heri niitwe majina yenye mtaita, lakini kuingia hapo kwa kukubali utatu, thubutu, siwezi. Kwa hivyo tumeshinda tukisema hizi vitu. Leo wenyewe wanakiri kuthibitisha ya kwamba yale tuliyokuwa tukisema miaka 5, miaka 4, miaka 3 ya nyuma, na hata tunasema mpaka wa leo, wanathibitisha ya kwamba ni ya ukweli, ecumenism. Alafu bado Mwadventista ako hapa anasema Mwankemwa anafanya kazi mzuri, anawatwanga wana matengenezo. My friend, sawa. Kuna watu wanafanya kazi ya Goliath. Daudi unajua haonekani. Daudi haonekani, alichomoka tu from nowhere akasema hapana, huyu jamaa lazima nipigane na yeye. Ametusi sana Israeli. Na ananga silaha kubwa, na ananga hata mwonekano mzuri, my friend. Ni wangapi watakao muelewa Daudi na ni wangapi watakaoelewa Goliath? Vita vya Israeli ya kipindi cha mwisho, Israeli ya kiroho bado inaendelea. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Mwankemwa tunakusii na tunazidi kuombea na nazidi kukusii. Tafakari sana yale unayofundisha, yale unayoaminisha watu, yale ambayo unajaribu kuniita kwayo, yale ambayo unajaribu kutuita kwayo kwa ujumla. Tafakari na ujumbe gani? Ujumbe huo umetoka wapi? My friend, usiwe tu mtu wa ushabiki, usiwe mtu wa kiburi, usiwe tu mtu wa kupeleka hoja kwa kifua, my friend. Goliath alikuwa na hiyo tabia, na sijui kama umewahi tafakari jambo hilo. Waacha kuingilia vita vya Wasabato, my friend. Hizo vita wezani navyo, wenyewe walishindwa. Wewe nani wezane naye? Waacha kuingilia hizo vitu. Jielewe, jitafute kwanza, jitafakari kwanza, Mwankemwa. Ndio naona kwa sababu hujielewi mpaka unaambia watu waende tu mahali walipo. Kama wewe ni Legio Maria baki huko. Yaani ni raha yako tu watu wabaki SDA, ni raha yako tu watu wabaki Lutheri, ni raha yako tu watu wabaki kwa Ukatoliki. Lakini hautaki kujua ya kwamba mifumo hii imeasi watu wa Mungu. Hiyo ndio kitu Mwankemwa hataki kujua. Hataki kusikia tukitaja uovu. Hataki. Anachemka, anakasirika, sijui wanakulipa ngapi, sijui mmefanya mkataba gani.
Mungu akusaidie sana. Wapendwa, tunaishi nyakati za mwisho. Ujumbe huu tunaohubiri, hatujui tutahubiri miaka mingapi, na kazi yetu iko karibu kuisha. Wacha niwatangazie hiyo, kazi yetu iko karibu kuisha. Our mission is almost done, iko karibu. Sifikiria kwamba tutakuwa hapa kila siku tukizozana na Mwankemwa. Sifikiria kwamba tutakuwa kila siku tukibishana na wale ambao wanakataa mafundisho ya kweli. We are almost at it ends. Tuko karibu kufikia ukingoni mwake. Nawaambia na mapema. Manabii waliotumwa juu ya Yerusalemu hawakuwa wanaonya milele, hapana. Walionya wakauawa, walionya wengine wakarudi makwao. Imefikia mahali na sisi pia tutarudi makwetu, tutulie. Maana kazi ambayo tumeifanya, Mungu ni shahidi, anajua. Anajua nini kinaendelea duniani. Usifikiria kwamba Mungu hana watu wake ulimwengu, ako nao, kuna uhubiri wake. Lakini imekuwa ni vigumu watu kuelewa sauti ya uhubiri wa Mungu. Imekuwa ni vigumu watu kuelewa sauti ya wachungaji wa Mungu, maana sauti ya muovu imejiinua dhidi ya kile kiitwacho Mungu. Na kusina na kuomba wewe unanifuatilia, utafakari yale tunayosema na ukuwe tu mnyenyekevu wa moyo. Chukua Biblia, soma, tafakari. Tunaposema uasi wa S.D.A, uasi wa madhehebu ya leo, tafakari kisha ufanye uamuzi. Usiwe tu mshabiki. Tulipitwa na wakati wa kushabikia. Najua tulipokuwa nahubiria Waislamu ilikuwa tunafurahi na kushabikia Waislamu wameshindwa, Waislamu wameshindwa. Hiyo ushabiki tuache huko. Sasa hivi tunaporudi nyumbani kuangalia masuala ya imani yetu, the faith of Christian, let us be serious. Tusiingize mchezo hapo na ushabiki. Nawaambia tena, sisi hatutahubiri milele, hatutahubiri milele. Ninapoongea hivi nasikia huzuni sana ndani ya moyo wangu, maana kuna wengi bado wanaamini uongo, hawajaelewa nini tunafundisha. Chukua muda wako kurudia hizi maclip, hizi mavideo ambazo tumeziweka kwenye mtandao kwa muda mrefu. Rudia kusikiliza one baada ya one, nyingine baada ya nyingine, pole pole, na utafakari kwa kina. This is the message. Hii ni ujumbe ambao unafaa kuzingatia, maana wengi watakuja kulia siku za mwisho. Mwankemwa, si kana kwamba nakuchukia, si kana kwamba tunakuchukia, tuna shida na wewe. Tunaweza tukakunywa maji pamoja, tukakunywa juice pamoja, tukakula pamoja, lakini inapofika kwa mambo ya imani lazima nisimamie ukweli, na kama imani itafanya tukosane, basi wacha tukosane, lakini ndani ya moyo wangu sina chuki na wewe, nakwambia na tena sina chuki. Umeitisha mkutano, mkutano utafanyika ndio, lakini uelewe ya kwamba nakutakia laheri katika kuelewa quotation za Roho Nabii ambazo amezitoa, maana umepiga hatua kubwa kusoma The Spirit of Prophecy. Naomba ujitafakari, naombe Mungu akueleweshe hizo vitabu za Roho Nabii zenye umejaza hapo kwa meza, upate kuzielewa, na pia usome Biblia uelewe ya kwamba si Agano Jipya tu peke yake tunafaa tuweze kuamini. That is my appeal to you, my brother. Mungu awabariki sana wote wanaotufuatilia na wote wanaosimama na sisi. Mungu awabariki. Hatuna cha kuwalipa. Maombi yenu yazidi kusikika mbinguni kwa ajili ya kutuombea, na pesa zenu zizidi kutoka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Usitoe pesa zako mahali ambapo anahubiriwa uongo, utaulizwa hizo pesa. Tafakari matendo yako, badilisha your character, maana ulimwengu karibu kuisha. Change your attitude, change your character. Jesus is coming soon to reward every man according to his will. Sikiliza, we need to sanctify our mind, our faith. Tunapofundisha hivi, tunapoweka misingi ya imani, Kwenye mitandao tunajaribu kuonyesha watu ya kwamba we have to go back to our foundation. We are sanctifying the things of faith by scriptures. Apart from sanctifying the things of faith, we also need to sanctify ourselves, sanctify our minds, ili tuweze kunufaika na kuelewa yaliyo mapenzi ya Mungu. Nakwambia tena, hatutahubiri milele. We will not preach forever, my dear brethren. Nani alijua kama kuna siku midahalo itafika isikuwe na nguvu? Nani aliwahi fikiria hivyo? Hata mahubiri haya kuna siku inafika na si mbali, maana neema ya injili itakuwa imeondoka. Kristo amelia sana, amebisha mlango sana, amegonga akiita watu. Christ is unseen walking to our street daily, busy walking, akiita watu kupitia vinywa vya watumishi wake. Hatashinda akizunguka in our street, hatashinda akiknock the door of your heart. Kipindi nafika na si mbali, atasitisha kugonga mlango wa roho yako, atasitisha kutembea in our street. Lakini kabla afanye hivyo, my friend, umejifunza nini? Umejiandaa haje? Umejitayarisha kivipi? Umeelewa nini kuhusiana na uasi na ukweli kipindi hiki cha mwisho wa madhehebu? Do your work, understand your work, understand the faith before the close of probation. The things are rapidly happening upon our eyes, and people are just laughing, ignoring, enjoying the selfish life, na wamejifunganisha na mambo ya kiulimwengu. Let us consider also the things of faith. May God open your eyes. Mungu awafungue macho ya kiroho. Mungu awasaidie. Let us pray as we finish this session. And remember my concern. Remember we have a duty to play. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, upewe sifa na utukufu. Asante kwa kuwa ulimtoa mwanao pekee akatufunulia ukweli wa ajabu. Tumejifunza Kristo amekuwa akinena katika vinywa vya manabii na amenena habari zinazotuhusu. Endelea kutupa moyo wa kutaka kujua alinena vipi kwa vinywa vya manabii. Endelea kutupa masikio ya kusikia yaliyo kweli. Zaidi ya yote, tusamie makosa yetu. Simama nasi, usituache tuangamie katika upotofu. Shetani yuko mbioni, yuko busy kwa ajili ya kutafuta wasio jiweka tayari, kwa ajili ya kuwaondoa pia walioko kwenye misingi ya kweli. Tunamkemea asifanikiwe. Tunaomba utujulishe mapenzi yako na utupe kuelewa our duty kuhusiana na mambo ya imani. Takatifu, simama nasi, tembea nasi. Yote tunayofanya kipindi hiki kichache ambacho tuko nacho, tunaomba ya kutukuze, yakupe sifa na utukufu. Injili hii inapokuwa inapenya kimuda mchache ambao umebaki katika masikio ya wengi, tunapofanya mikutano, tunapopangilia, Mungu tunaomba uwe pamoja nasi na utupe amani katika taifa zetu, katika nchi zetu, utupe amani kwa ajili ya kupaza sauti, kwa ajili ya ujumbe kusikika masikioni mwa wengi. Nasi pia tusaidie kujiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya kukulaki mara ya pili mawinguni. Neema yako ikatutosha sote, ukatupe upendo na uvumilivu na amani, ukatuondolee majivuno na kiburi, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana. Let's meet in the another episode. Kuna mafundisho bado nazidi kuyachambua, nazidi pia kujiandaa kwa ajili ya kuyarusha hewani. Hiyo ndio kazi ambayo niko nayo. Kuna wahubiri wengi ambao nitawachambua ambao wamefundisha mapotovu kuhusiana pia na system ya Antichrist apart from Mwankemwa.
Sio yeye tu, he has his fellow brethren, he has his fellow brothers who are doing the same work. So you have to bring also them on the table. Lazima tuwalete kwenye meza, my friend. Mungu awabariki sana, tupatane kwa vipindi vijavyo.